Alafu tushangilie Yesu kwa vigelegele. Anastahili heshima. Amen. Unaweza kukaa tu.
Osobola okutuula.
Mungu akubariki sana.
Katonda akuwe nnyo omukisa.
Nimefurahi sana sababu nawakuta mko watu wenye furaha.
Nsanyuse nnyo kuba mbasanze muli bantu bassanyu nnyo.
Amen, amen. Jana tulikuwa naangalia kwenye Facebook na Bishop,
Ejjo twabadde tulaba ku social media,
nikafurahi kuona namna ambavyo mnafurahi mkiwa katika presence ya Mungu.
ne nsanyuka nnyo okulaba nga muba n'essanyu nga muli mu maaso ga Mukama.
Na siku ya leo tena furaha yako itakuwa plus plus.
Era essanyu olunaku lwaleero essanyu lijja kuba lingi nnyo,
Haleluya. Sababu umekuja asubuhi ya leo,
kubanga ozze amakya g'olwaleero
niko na kutamkia hautarudi gisi ulivyokuja.
kulangirira togenda kuddayo nga bwe wazze.
Amen. Mungu atakutoa kwenye level moja na atakupandisha tena kiwango kingine.
Katonda agenda kujja ku level endala okussa mu level endala.
Haleluya. Nashukuru Mungu sana kusimama hapa.
Nebaza Mukama okuyimirira mu kifo kino, si kya bulijjo, sibalabangako era nange temundabanga, naye Katonda ow'emuggulu ku agenda ye
Sio kawaida. Sijawahi kuwaona na nyinyi hamjawahi kuniona. Lakini Mungu wa mbinguni kwenye ajenda yake alijua siku moja tutakuwa hapa pamoja.
yamanya olunaku lumu tujja kuba wano ffenna ffenna.
Kwa hiyo gisi uko pale, ujue kwamba hauko hapo kwa bahati mbaya.
Olwekyo nga w'otudde awo, ky'olina okumanya totudde awo lwa mukisa mubi,
Uko hapo kwenye program ya Mungu.
oli awo Katonda yakutaddewo.
Amen. Amen. Amen.
Amiina.
Tungetakiwa kufika hapa tangu jana.
Nabadde wakutuuka wano olunaku lw'ejjo,
Tulifika Jinja tangu saa 10.
twatuuse Jjinja ku ssaawa nga 10, ne tuwummulamu eddakiika nga ziizo.
Tukapumzika pale kidogo. Wakati tunataka kuendelea na safari tufike hapa,
Twali twagala kuddamu mu lugendo, emmotoka n'efa.
gari ikawa imeharibika. Wamekaniki shano wanakuja wanaanza kugusagusa
Bamakanika ne bajja ne batigaatiga mpaka ssaawa 6 ogw'ekiro.
mpaka saa 6 usiku. Wanatuambia hakuna safari.
Awo ne batugamba olugendo emmotoka tejja mmalako.
Kwa hiyo tukalala pale, na nilikuwa naomba Mungu, nasema Mungu usiruhusu nirudilie hapa njiani.
Olwekyo ne tusulawo awo. Era nabadde nsaba Mukama ne ŋŋamba tonnemesa kuta ku lugendo,
Ruhusu nifike, sababu una kusudi ya kutendea mtu muujiza.
kkiriza ntuuke kuba ogenda kukolera omuntu ekyamagero olwaleero.
Amen. Na Mungu ameruhusu tumefika.
Era Katonda akkiriza ne tutuuka.
Amen, amen.
Amiina.
Nashukuru sana Pastor
Neebaza nnyo omusumba okunnyaniriza.
kwa kunipokea. Amen. Haunifahamu, uliambiwa tu habari, lakini sababu una roho wa Mungu ulikubali.
Tontegeera, just bakugambako bulwanyi, naye lwakuba olina omwoyo wa Mukama wakkiriza.
Na mimi sitakuvunja moyo.
Era nange sijja kumalamu maanyi,
Amen, amen. Sitakuvunja moyo.
sijja kumalamu maanyi,
Utabarikiwa na wote ambao Mungu amekupatia.
ojja kuweebwa omukisa era ne bonna bonna Katonda b'akuwadde okuweebwa.
Amen, amen. Mimi niko mtoto wa Bishop Lule.
Nze ndi mwana wa Bishop Lule,
Mungu ametukutanisha naye
Katonda tusanze
na tumekuwa tukisafiri naye kwenye kazi ya Mungu.
era tubadde tuli mu ŋŋendo nga tukola omulimu gwa Mukama.
Amen, amen. Kwa hiyo akienda sehemu hataki kuniacha tena.
Olwekyo w'aba alina gy'alaga tasobola kumuleka.
Akaniambia naenda kwenye harusi kule, lakini tutahudumu Sunday.
Yagambye tujja genda ku mbaga naye ku Sande tujja kuweereza ffenna, era ky'ova olaba tuli mu kifo kino olwaleero.
Na ndio maana tuko hapa. Amen. Mimi naitwa Pastor Bienvenu WANZZIRE.
Ago ge mannya ge, bamuyita Musumba Bienvenu WANZZIRE.
Amen. Mimi ni mwenyeji wa Kongo huko DRC,
Ye ava mu nsi ey'e Congo,
lakini kwa sasa niko hapa Uganda na Kampala pale.
naawo kati abeera mu Uganda, e Kampala mu kibuga.
Amen. Niko mume, nina mke mmoja
Mwami alina omukyala omu
na watoto wengi sana, wa kiroho na wa kimwili.
n'abaana bangi, ab'omwoyo wamu n'ab'omubiri.
Amen, amen. Na mke wangu amenituma niwafikishie salamu.
Era ne mukyala wange ansindise mbabuuzeeko.
Amen. Yeye yuko Canada, hayuko hapa Uganda, lakini amewasalimia sana.
Tali mu Uganda, ali Canada, naye ababuuzizzaako mwenna.
Haleluya. Haleluya. Na nimekuja na wanangu hawa pia ni watoto wangu.
Tuli baana be bazze nabo,
Yeye anaitwa Evangelist Eric
omubuulizi w'enjiri Eric,
na yeye anaitwa David.
mulo we bamuyita David.
Amen.
Amen.
Na wote hawajaoa, wako tu wako.
Tetunnaba kuwasa, tukyali, tetulina bagole.
Hawajapata wa mgole. Amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo Samuel anaweza pata muujiza hapa, hatujui.
Olwekyo.
Oyinza okufuna ekyamagero wano tomanya.
Amen.
Amiina.
Haleluya. Shangilia tena Bwana.
Kubira Katonda engalo ez'amaanyi ku lw'ekyo.
Basi niombe tusome neno la Mungu.
Katusome ekigambo kya Katonda.
Msomaji mzuri atatusomea kitabu cha Samueli wa kwanza
Samwiri ekisooka
sura ya 16
16,
mstari wa 14 hadi 18.
16, 14 mpaka
Samueli wa kwanza sura ya 16
Samwiri ekisooka 16,
mstari wa 14 mpaka 18.
14 mpaka 18.
Nafurahi sana tukisimama kusoma neno la Mungu, tukisimame kanisa yote.
Nja kusanyuka nnyo we tuyimirira nga tusoma ekigambo.
Subiri kwanza.
Lindako.
Tusimame wote kuheshimu neno la Mungu.
Tuyimirire ffenna tusseemu ekigambo kya Katonda ekitiibwa.
Karibu sasa kwa msomaji.
Samwiri 16 olw'e14 akoba ati, awo omwoyo gwa Mukama gwali guvudde ku Sawulo, n'omuzimu omubi ogwava eri Katonda ne gumunakuwaza. 15 Awo abaddu ba Sawulo ne bamugamba nti, laba nno, omuzimu omubi oguva eri Katonda gukunakuwazza. 16 Mukama waffe alagire kaakano abaddu be abali mu maaso go okunoonya omusajja omubi, okunoonya omusajja omukubi w'ennanga ow'amagezi. Awo olunaatuukanga omuzimu omubi oguva eri Katonda bwe gunaabanga ku ggwe, kale onookubanga ennanga n'engalo zo, naawe oliwona. 17 Sawulo n'agamba abaddu be nti, mundabire nno omusajja ayinza okukuba obulungi, mumundeetere. 18 Awo omu ku balenzi n'addamu n'ayogera nti, laba, nalaba mutabani wa Yese Omubesirekemu, omukubi w'ennanga ow'amagezi, era omusajja ow'amaanyi, omuzira, era omulwanyi, era omutegeevu okwogera, era omuntu omulungi, ne Mukama ali naye.
Amen. Shangilia neno la Bwana.
Katonda engalo ez'amaanyi olw'ekigambo.
Basi nikuombe ukae tena.
Osobola okutuulako.
Haleluya. Haleluya. Kichwa ya message yangu asubuhi ya leo
Obubaka bwange obw'olwaleero
inasema kukataliwa na wanadamu
kigamba okugaanibwa n'abantu
na kukubalika na Mungu.
n'okukkirizibwa Mukama.
Haleluya.
Amiina.
Kukataliwa na watu, kukataliwa na familia, kukataliwa na viongozi, kukataliwa na marafiki, lakini pamoja na yote mbingu inakukubali.
Okugaanibwa abantu, okugaanibwa ab'ekika, okugaanibwa abakulembeze, okugaanibwa ab'emikwano, naye mu byonna byonna eggulu lyo likukkiriza.
Haleluya.
Amiina.
Message ya leo iko kwa ajili yako.
Obubaka obw'olwaleero buzze eri gy'oli.
Wewe mwenyewe unajikuta inawezekana wachumba kila siku wanakuacha.
Gwe yeesanga nga bonna bakwana, tebiyitamu.
Wanakukataa sababu hauna pesa,
Bakugaana tolina ssente, tolina mirimu,
wanakukataa sababu hauna kazi, wanakukataa sababu hauna upako,
bakugaana kuba tolina mbeera,
wanakukataa sababu inawezekana wewe ni mlemavu.
bakugaana oba ggwe oliko obulemu,
Wanakukataa kwa sababu nyingi sana.
ne bakugaana lwa nsonga nnyingi.
Ile ujumbe ya leo imekuja kukutia moyo, kukuambia ya kwamba hata kama watu wanakukataa, Mungu anakukubali na inatosha tu ukubalike na Mungu.
Kati obubaka bw'olwaleero buzze kuzzaamu maanyi, okugamba nti newankubadde abantu bakugaanye, naye Katonda yajja kukkiriza. Era ekyo kiba kimala okukkirizibwa ne Mukama.
Haleluya. Haleluya. Tumesoma habari za Sauli mfalme na habari za Daudi ambaye ni kijana mdogo sana.
Tusomye engero eza Kabaka Sawulo eyali kabaka, era n'ensolo za Dawudi eyali omuvubuka omuto.
Haleluya.
Amiina.
Nikwambie hivi, unaweza ukakubalika na watu,
Kati kankugambe, osobola okukkirizibwa n'abantu,
unaweza ukapendwa na watu, unaweza ukawa kabisa na followers nyingi sana,
osobola okwagalwa n'abantu, oyinza okuba n'abagoberezi bangi nnyo,
unaweza ukawa watu wanakushangilia sana,
oyinza okubeerawo ng'abantu Bakubira nnyo engalo nga bakusinza.
Unaweza ukawa unajulikana sana,
Okubeera common nga buli omu akumanyi.
unaweza kuwa superstar,
Oyinza okubeera superstar.
unaweza kuwa na kanisa kubwa, watu wamejaa kabisa, mamilioni ya watu.
Osobola okuba n'ekkanisa ennene ng'abantu olaba bajjudde enkumi n'enkumi.
Unaweza kuwa na vyote, lakini kumbe mbingu haikutambui.
Osobola okuba na buli kimu, naye ng'eggulu lyo terikumanyi.
Amen.
Amiina.
Unaweza kuwa na watu lakini mbingu inakukataa.
Osobola okuba n'abantu naye nga n'eggulu lyo terikumanyi ate ne likugaana.
Sauli alikuwa mfalme,
Sawulo yali kabaka,
alikuwa na kila kitu, alikuwa na watu, alikuwa na jeshi, alikuwa na security.
yalina buli kimu, yalina abantu, yalina amagye, yalina obukuumi.
Akitaka kusema watu wamuimbie, watamuimbia.
Bw'ayagala ogamba nti abantu bamuyimbire, bajja muyimbira.
Akisema watu wafanye chochote, watafanya.
Bw'agamba abantu bakole kino na kino, bajja kukikola.
Lakini cha ajabu sana,
Naye ekyamakulu ennyo, wamu n'okuba na buli kimu kyonna n'okuba n'abantu abangi,
pamoja kuwa na vitu vyote na kuwa na watu wengi, Mungu alikuwa amemkataa.
Katonda yali yamugaana.
Haleluya. Na Daudi kijana mdogo sana, mdogo sana, ambaye amesahaulika hata na familia.
Era Dawudi yali omuvubuka omuto, omuto nnyo, ye ne famire ye yali yamwerabira.
Ukisoma Samueli wa kwanza pale vizuri,
Bw'osoma awo Samwiri ekisooka obulungi,
wakati Mungu anamwambia Samueli,
mu kiseera Katonda yagamba Samwiri,
anasema enda kwenye nyumba ya Yese, nimejichagulia mfalme.
n'agamba genda mu nnyumba ya Yese, neerondeddemu kabaka.
Wakati Samueli anafika, anaambia Yese, leta watoto wako.
Samwiri we yatuukayo n'agamba Yese, leeta abaana bo.
Yese analeta watoto, lakini anasahau Daudi.
Yese n'abaleeta, naye ne yeerabira Dawudi.
Haleluya.
Amiina.
Amesahau mtoto wake.
Yeerabira omwana we, taata ne yeerabira omwana we.
Baba anasahau mtoto wake. Wewe uko kama uko mzazi hapa, sijui kama unaweza kusahau mtoto wako, lakini Daudi alisahaulika.
Kati gwe oba oli muzadde wano, simanyi oba osobola okwerabira omwana wo, naye ate Dawudi baamwerabira.
Lakini pamoja na kusahaulika na baba,
Wamu n'ekyo okwerabirwa ne taata, naye ate Katonda yamutegeera, Katonda n'amulonda.
Mungu alimtambua na Mungu alimchagua. Nasema hivi, kama umesahaulika na watu, Mungu wa mbinguni iko na kukumbuka siku ya leo.
Ŋŋambye nti oba abantu bakwerabira,
Mungu wa mbinguni iko na kukumbuka siku ya leo.
kujjukira olunaku lw'olwaleero
Au umebakia huko charo siku nyingi, hakuna mwenye namba yako ya simu.
oli mu kyalo okumala ebbanga ddene, teri alina namba we ya ssimu,
Mtu amekwambia nimesave namba yako,
n'agamba enamba egenda gisevinga, naye ate omukubira ate ajja kubuuza ate gwani, n'akubuuza buli lunaku gwani gwani, wamukubidde jjo, n'omukubira juzi, ne ku makya leero omukubidde, ate n'addamu n'akubuuza gwani, kuba tolina ky'olina.
lakini ukimpigia anakuuliza wewe nani? Anakuuliza kila siku wewe nani? Ulimpigia jana, ukampigia juzi, na leo asubuhi unampigia, anakuuliza tena wewe ni nani? Sababu hauna kitu. Na kuombea Mungu akukumbuke asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Daudi alisahaulika, lakini mbingu ilikuwa imemkubali.
Olwekyo Dawudi ye baamwerabira, yo yali yamukkiriza dda.
Sasa mimi nataka nikufundishe kidogo
Njagala nkuyigiriza akantu katono,
namna gani unaweza ukakubalika na Mungu,
ngeri ki gy'oyinza okukkirizibwamu eri Katonda.
namna gani unaweza ukapata favor ya Mungu,
Osobola kufuna otya favour ya Mukama?
namna gani watu hata kama wanaweza kukuacha,
Ngeri ki okulaba nga abantu bayinza okukuleka naye ate nga Katonda ali wamu naawe?
lakini Mungu akiwa nawe. Nitakufundisha kwa dakika chache tu,
Ngenda kuyigiriza mu dakiika entono ennyo, then nkusabire ogende waka owummule.
alafu nikuombee uende kupumzika nyumbani. Sema amina.
Gamba amiina, gamba amiina, amiina.
Sema amina. Sema amina. Biblia inasema hivi kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 39, mstari wa 19.
Bayibuli egamba mu Zabbuli 34, awo 36, awo 19.
Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi.
Bayibuli egamba okubonaabona kw'oyo ow'amazima kuba kungi.
Mateso ya mwenye haki,
Okubonaabona kw'oyo ow'amazima, ow'amazima
mwenye haki alafu tena anakuwa na mateso sio kidogo, mateso mengi.
ate ng'abonaabona nnyo, si kubonaabona kutono, okubonaabona ate okungi ennyo.
Lakini kitu kizuri pamoja na mateso mengi
Naye ekintu ekirungi ennyo okuyita mu kubonaabona okwo,
ni kwamba Bwana anamuokoa na yale mateso.
ate Katonda atuuka n'amulokola okuva mu kubonaabona okwo.
Inawezekana uko hapa uko unajiuliza, kwa nini mateso ni mengi kwenye maisha yangu?
Kisoboka oyinza okuba mu kifo kino ne weebuuza, lwaki mbonaabona nnyo mu bulamu Ne weebuuza
Unajiuliza kwa nini kitu kenye watu wanapataka kirahisi sana
lwaki abantu kye bafuna nga kiri simple nnyo,
kwangu mimi inakuwa kigumu.
ng'ate bwe kijja ewange kiba kizibu nnyo.
Pale kwenye watu wengine wanafika kirahisi sana,
Abantu bwe batuukawo very simple,
mimi napata shida sana kufika pale.
nfuna nnyo obuzibu okutuukawo.
Unajiuliza ile maswali.
N'otandika okwebuuza
Yaani kitu kenye mtu anapata tu kisimple,
omuntu ky'ayinza okufuna just akola kano na kano mu ddakiika
mtu anafanya tu hivi hivi anapata, lakini wewe unatoa jasho.
gwe n'osooka n'otuuyana ne weebuuza kiki.
Unajiuliza kwa nini hivyo? Ngoja nikuambie sababu ambazo zinafanya mateso yako inakuwa kubwa sana.
Tugambe ensonga ezireetera okubonaabona kwo okuba okungi.
Kitu cha kwanza yenye nafanya shida yako ikuwe kubwa sana ni sababu
Ekisooka ekireetedde ekizibu kyo okuba ekinene ennyo, kubanga enkomekerero
mwisho wako itakuwa ya utukufu mkubwa sana.
yo kubeera ya kitiibwa nnyo mu maaso g'abantu.
Haleluya! Mwisho wako ni ya utukufu mkubwa sana.
Enkomekerero yo egenda kubeera nnene nnyo.
Ndio maana hapa katikati unapitia shida.
Ky'ova olaba wano wakati we tuli oyita mu bizibu bingi.
Mimi nasemaga hivi, ni bora uteseke mwanzoni,
Nze ntera nnyo okwogera, kirungi okubonaabona mu ntandikwa, naye ate awo mu maaso osobole okubeera mu ssanyu n'emirembe.
lakini pale mwisho uishi kwa furaha. Haleluya!
Amiina.
Ni bora uteseke wakati uko kijana,
Kirungi obonaabone ng'okyali omuvubuka kuba okyalina amaanyi, naye ate obulamu bwe butandika okugenda mu maaso, obeere mu bulamu obw'essanyu okakkane.
sababu una nguvu, lakini umri ukisogea uishi kwa amani, urelax. Haleluya!
Amiina.
Kwa hiyo ile mateso unayopitia saa hii,
Okubonaabona okwo kw'oyitamu, ebizibu by'oyitamu olunaku lwaleero
zile shida uko napitia leo, iko na kuandaa kwa ajili ya utukufu mkubwa sana.
bikutegekera kitiibwa mu maaso.
Haleluya, haleluya! Yaani wakati uko napitia ile shida, ukuwe na weka kwenye akili yako ya kwamba kuna utukufu mkubwa hapa mbele.
Kiseera ng'oyita mu bizibu ebyo, olina okukiteeka mu mutwe nti mu maaso waliyo ekitiibwa, mu maaso waliwo ekitiibwa ekinene nnyo.
Kuna utukufu mkubwa hapa mbele. Sema kuna utukufu mkubwa.
Gamba waliyo ekitiibwa mu maaso,
Sema pamoja nami, kuna utukufu mkubwa.
ekitiibwa mu maaso.
Haleluya! Naona utukufu mkubwa kwenye maisha yako.
Ndaba ekitiibwa ekinene mu bulamu bwo, ndaba ekintu ekinene mu bulamu bwo ku lwa kino ky'oyitamu kyokka kyokka.
Naona kitu kikubwa kwenye maisha yako sababu ya hiki kenye unapitia tu. Sema amina.
Gamba amiina.
Sababu ya pili inayofanya shida zako zisiishe
Ekyokubiri ekireetera ebizibu obutaggwaawo,
ni kwamba Mungu anataka uwe hodari.
Katonda ayagala obe n'essanyu n'emirembe.
Haleluya. Mungu anataka uwe hodari.
Katonda ayagala obe ow'essanyu n'emirembe.
Unajua kuwa hodari, Mungu anataka uwe strong.
Omanyi okuba n'essanyu, Katonda ayagala obe w'amaanyi.
Mungu anataka ukae vizuri.
Katonda ayagala otuule bulungi.
Piga makofi umeme narudia.
Kubira engalo
Ngoja tuseti vitu vizuri sasa. Ngoja tuseti vitu vizuri sasa. Weka sauti vizuri, patie microphone yangu. Hiyo achomoke kule. Hallelujah.
Byakolese. Otolamu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Amen.
Hapa sawa kabisa.
Awo kirungi nnyo kati.
Unajua kuhubiri na sauti kavu ilikuwa inanipa shida kidogo.
Omanyi okubuulira n'eddoboozi lyokka.
Mungu asifiwe sana. Shetani ameshindwa.
Sitaani alemeddwa.
Amen, amen.
Amiina.
Hallelujah.
Amen.
Ambia jirani yako,
Gamba mulirwanaawo,
watu wamekusahau, lakini Mungu anakukumbuka.
abantu bakwerabidde, naye Katonda agenda kujjukira.
Amen.
Amen.
Nilikuwa naongelea sababu ya pili
Nabadde njogera ku nsonga ey'okubiri ey'okubonaabona kw'oyitamu.
ya mateso unayopitia. Nasema hivi ya kwamba shida unazopitia au magumu unayopitia ni kwa sababu inakufanya uwe hodari, inakufanya uwe strong.
Ebizibu by'oyitamu oba okubonaabona kw'oyitamu bikuleetera okuba ow'amaanyi, bikuleetera okubeera ow'ekitalo.
Unajua, ukikaa vizuri chini, ukiwa na misingi mizuri, hakuna msukosuko itakusumbua.
Omanyi bw'otuula obulungi wansi ng'olina emisingi emirungi, teri Oba maanyi gasobola.
Haleluya.
Amiina.
Ukiona ghorofa imepanda juu,
Olaba nga golofa bagiyimusizza mpaka waggulu,
yani inategemea na msingi wake wa chini.
yeesize musingi gwe baagiwa wansi.
Kwa hiyo shida unazopitia, magumu unayopitia, iko inakufanya uwe na nguvu, iko inakufanya uwe strong,
Kati ebizibu byonna by'oyitamu, okubonaabona kw'oyitamu, bikuleetera okuba n'amaanyi, bikola okubeera ow'amaanyi ennyo, so that eyo mu maaso byonna byonna ebinajja tebijja kukukanga.
ili kule mbele yote ambayo itatokea mbele yako isikuogopeshe. Haleluya, haleluya.
Amiina. Amen.
Ndio sababu ya pili ya shida unazopitia.
Yensonga eyokubiri ebizibu by'oyitamu.
Na kitu cha tatu, Mungu anataka ya kwamba wewe uwe source, yani kupitia wewe watu wengine wajifunze.
Ekyokusatu, Katonda ayagala osobole okubeera ensibuko, so that okuyitamu abantu basobole okulaba Katonda.
Amen.
Amiina.
Mungu anataka mwenye atakuona,
Katonda ayagala kulaba nti buli omu anaakutunuulira,
mwenye ataona gisi umeteseka,
yenna anaalaba engeri gye wabonaabona,
mwenye ataona gisi ulikosa,
omuntu anaakulaba engeri gye wali toyina,
lakini umekuja kupata, umefurahi.
naye kati mu kiseera kizze ofunye, osanyuse,
Naye wakati atapitia shida
naye mu kiseera wanaayita mu bizibu bye wayitamu,
atakumbuka, anasema, fulani alipitia naye shida kama mimi,
ajja kujjukira agambe, ah, oli gundi yayita mu bizibu nga nange bimpiseemu, Katonda yamuyamba, kisoboka nange Katonda ajja kunnyamba.
Mungu alimsaidia. Ina maana na mimi Mungu atanisaidia pia. Haleluya, haleluya.
Amiina. Amen.
Ukiuliza habari za watu waliofanikiwa katika hii maisha,
Bw'obuuza stories oba amawulire g'abantu abaafunamu,
watu waliofanya mambo makubwa, uliza historia yao.
abantu abaakola ebinene ennyo, sooka obabuuzeeko, buuza baayita mu bizibu bingi, baayita mu muliro, naye wamu n'ebyo byonna Katonda yabayimusa.
Walipitia shida, walipitia moto, lakini pamoja na yote Mungu aliwainua. Mungu aliwainua.
Katonda yabayimusa.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaruhusu ya kwamba ile moto unayopitia,
Amen. Katonda akkiriza ogwo omuliro gw'oyitamu, mu kiseera wakuyimusa waggulu.
wakati atakuinua pale juu, wale ambao watapitia moto wewe ukiwa juu,
Kati nabo abanaaguyitamu nga oli waggulu, bwe banaakutunuulira ne bakulaba,
watakapokuona tu watasikia faraja, sababu wanajua nao watafika huko juu.
bajja kuwulira essanyu, kuba nabo bamanyi nti bajja kutuukayo eyo gy'oli.
Sema haleluya.
Gamba amiina.
Sema haleluya.
Gamba amiina.
Sema haleluya.
Amiina.
Na sababu ya nne ya kufanya shida yako iwe ngumu
Ekyokuna ekireetera ekizibu ky'okubeera ekizibu ennyo,
ni kwamba Mungu anataka umtafute.
Katonda ayagala omunoonye.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka usimwache.
Katonda tayagala omulekerere.
Kuna watu wanaachaka Mungu, akiwa vizuri anasahau Mungu,
Eri abantu abaleka Katonda, obulamu bwe butereera Katonda n'amwerabira, bw'aba talina bizibu ekkanisa n'agi.
akiwa hana shida anasahau kanisa. Kuna watu mko humu sababu ya shida.
Eri abantu abali muno lwa bizibu, senga oli bulungi tewandize mu kanisa muno.
Ungekuwa vizuri haungekuja hata.
Kituufu.
Kwa hiyo Mungu anaruhusu ile shida, anataka umtafute tena sana.
Kati Katonda akkiriza ekizibu ekyo, ayagala ogende maaso n'okumunoonya ate n'amaanyi.
Kuna watu wengine Mungu alikuja kugundua, anasema
Eri abantu abamu Katonda be yazuula n'agamba,
mwingine alikuwa na kazi, alikuwa hana kazi.
omu yali talina mulimu,
Pastor akamwombea, Mungu akampatia kazi.
pasita n'amusabira, Katonda n'amuwa omulimu.
Alipopata kazi, ashakimbia kanisa, haonekanagi tena.
Bwe yafuna omulimu, ekkanisa yagidduse dda, mu kanisa takyalabika.
Mwingine anasema Mungu nipe ndoa.
Agamba, Katonda njagala ompe obufumbo.
Tangu tu alifunga ndoa ashapotea, haonekanagi tena kanisani.
Okuva yakola embaga yabula dda, mu kanisa takyalabikamu yadde.
Sasa Mungu anaona
Kati Katonda n'atandika n'agamba, waawa ebintu,
akiwapatia patia mtakimbia kanisa.
ekkanisa mujja gidduka.
Kwa hiyo anaruhusu shida ili umtafute, ili umtafute.
Kati kulwekyo n'akkiriza ekizibu osobole okumunoonya, osobole okumunoonya.
Nasema na wewe mwenye matatizo, tafuta Mungu, tafuta Mungu.
Njogera naawe alina ebizibu, noonya Katonda, noonya Katonda.
Ambia jirani yako tafuta Mungu.
Gamba mulirwanaawo, noonya Katonda.
Mwambie ukiwa na shida, ukiwa na magonjwa, tafuta Mungu.
Mugambe bw'oba olina ekizibu, bw'oba olina endwadde, Katonda.
Ukikosa kazi, usiende kwa waganga, tafuta Mungu.
Bw'oba tolina mulimu, togenda eri mu basamize, noonya Katonda.
Unakosa usingizi usiku,
Otulo ne tukubula ekiro, obufumbo bukusumbubwa,
ndoa inakusumbua, usiende kutafuta dawa ya kumpatia mume wako,
togenda mu basamize kunoonya ddagala kuwa bbaawo, noonya Katonda.
tafuta Mungu. Mungu atajibu, Mungu atajibu.
Katonda ajja kukuleetera ebyokuddibwamu.
Haleluya.
Amiina.
Mwambie tena tafuta Mungu.
Mulirwanawo omuddemu omugambe, noonya Mukama.
Haleluya, haleluya.
Amiina. Amen.
Sasa tuko naongelea kutambulika na Mungu na kusahaulika na watu.
Kati kye twogerako olwaleero kiri okwerabirwa n'abantu n'okujjukirwa Mukama.
Daudi siku moja
Dawudi lunaku lumu
yuko anapiga muziki kule kwenye shamba.
ng'ali kuba ntongooli eyo mu nnimiro ku ttale, mu kiseera ng'emizimu gisumbuwa Kabaka Sawuli,
Wakati pepo inamsumbua Sauli, Sauli amekaa na watu wake,
Sawuli ng'atudde n'abantu bangi,
wanaanza kusema, wanaanza kujiuliza sasa tutafanya nini?
ne batandika okwebuuza kola ki.
Ndo mtu mmoja pale akasema, najua kijana moja
Kati awo omuntu omu ku baweereza n'agamba, mmanyi omuvubuka omu
ni Mbethlehemu, kazi yake ni kuchunga kondoo.
muweeyo mu Beterekemu, mulimu gwe abeereyo ku ttale.
Ule mtu alimjua Daudi namna gani?
Oyo muntu yamanya atya Dawudi?
Siku moja alikuwa anapita,
Lunaku lumu yali ayita,
yuko anapita kule sehemu ambayo Daudi anachunga kondoo.
ng'ayita eyo ku ttale Dawudi gy'abeera,
Anasikia Daudi yuko anapiga kinubi.
n'awulira Dawudi ng'akuba ennanga,
Anasikia Daudi yuko anapiga kinubi.
n'awulira nga Dawudi akuba music.
Hakuongea na Daudi, hakusema naye kitu chochote, lakini alisikia upako.
Teyayogera naye, teyayogera kintu kyonna, naye yawulira amaanyi.
Haleluya.
Amiina.
Yeye yuko anapita tu,
Ye just yali ayita
kijana fulani yuko pale anachunga kondoo.
ali eri kali ku ttale, naye
Lakini umpita njia anasikia, anasema huyu kijana ana roho wa Mungu.
n'awulira n'agamba, ono omuvubuka ayina amaanyi ga Katonda, ayina omwoyo wa Mukama.
Ana roho wa Mungu. Wakati sasa wako pale karibu ya Sauli,
Kati mu kiseera abantu bwe baali ku wabbali wa kabaka
wanajiuliza maswali, yeye akapata jibu.
okwebuuza, ye n'afuna ekyokuddibwamu, n'agamba, nze manyiyo omuvubuka omu ayina omwoyo wa Mukama, ayina omwoyo wa Mukama.
Akasema najua kijana moja ana roho wa Mungu. Ana roho wa Mungu. Nani alimwambia yule mwanaume kama Daudi ana roho wa Mungu?
Oyo ani yamugamba nti Dawudi alina omwoyo wa Mukama?
Ni Mungu yeye mwenyewe alijihakikishia.
Katonda ye mwennyini yamuleetera okumanya.
Mungu mwenyewe aliambia huyo kama Daudi ana roho wa Mungu.
Katonda yagamba omusajja oyo nti Dawudi alina omwoyo wa Mukama,
Sababu Daudi alitambulika na mbingu.
kubanga Dawudi ye yamanyikibwa n'eggulu.
Mungu mwenyewe akamtambulisha Daudi kwa mtu.
Ye Katonda n'amanyisa Dawudi eri omuntu,
Na ule mtu akaenda kumtambulisha Daudi kwa mfalme.
era oyo muntu n'agenda n'ayanjula Dawudi eri kabaka.
Nisikilize vizuri.
Mpuliriza bulungi, mpuliriza.
Nisikilize vizuri. Huko unalia sana.
Okaabye nnyo, obonyeebonye nnyo,
Huko unateseka sana. Lakini siri yako ya kufurahi
naye ekyama ekiri mu ssanyu lyo kiri kimu kyokka, okumanyikibwa eri Katonda.
ni mmoja tu, ya kutambulika na Mungu. Sema amina. Sema amina.
Gamba amiina.
Unahitaji Mungu.
Weetaaga Katonda,
Na Mungu yeye kazi ambayo Mungu atafanya,
ate Katonda ky'agenda okukola,
atakuconnect na mtu.
ajja kuconnectinga n'omuntu, ajja kusanza n'omuntu.
Atakukutanisha na mtu. Sijui ni mtu gani.
Simanyi muntu ki, kisoboka ayinza okuba muntu wa wansi nnyo, kisoboka ayinza okuba omuntu wa waggulu,
Inawezekana ni wa chini sana. Inawezekana ni wa juu. Inawezekana ni mtoto.
omwana omuto, omuntu yenna,
Mtu yoyote. Lakini Mungu atakukutanisha na mtu.
ne Katonda ajja kusanza n'omuntu, era omuntu oyo
Na yule mtu yule atafungua milango yako.
kulawo enzigi zo.
Wakati Mungu aliruhusu Yusufu, Joseph.
Mu kiseera Katonda we yakkiriza Yusufu okusibibwa mu kkomera, okusibwa mu kkomera,
Leta nyingine tu. Wakati Mungu aliruhusu Yusufu afungwe gerezani,
mu kiseera Katonda we yakkiriza Yusufu okumusiba,
Mungu aliruhusu ya kwamba Yusufu aende kukutana na mtu kule.
Katonda yakkiriza Yusufu okugenda okusanga omuntu eyo munda.
Yaani ile kufungwa ya Yusufu
Kati okwo okusibibwa kwa Yusufu
ilikuwa njia ya Mungu ya kwenda kuconnect na mtu ambaye atamconnect kwa mfalme.
lyali kkubo lya Katonda ogenda okonectinga n'omuntu agenda omuconnectinga eri kabaka.
Hauelewi.
Tonnakitegeera, tokitegedde.
Hauelewi. Yusufu yeye iko nalia.
Yusufu yali akaaba n'agamba, Katonda laba bansalidde omusango ogutali gwange, sirina kye nnakoze, ono omukyala nnimbidde.
Anasema Mungu unaona amenisingizia. Mimi sikufanya kosa. Huyu mwanamke amenisingizia. Yusufu iko analia.
Yusufu ng'akaaba, naye ate eyo mukomera munda
Lakini kule ndani Mungu anajua kuna mtu ninakukutanisha naye.
Katonda amanyi omuntu gw'agenda omusanza naye.
Yusufu kama vile kawaida anaota ndoto.
Yusufu nga bulijjo n'aloota, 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 n'atandika obbagamba abo abali mu kkomera bonna, n'agamba temunneerabiranga.
Anaota ndoto. Anawatabiria wale wa jamaa. Na anawaambia msinisahau. Wao wakaenda wakamsahau.
Bo ne bagenda ne bamwerabira.
Haleluya.
Amiina.
Wakaenda wakamsahau Yusufu.
Ne bagenda ne beerabira Yusufu.
Lakini Mungu alilazimisha,
Naye Katonda yeewola,
alitengeneza mazingira, akamuotesha Farao ndoto.
yatereeza embeera, n'aleeta ekirooto eri kabaka.
Alafu wale watu ambao wamemsahau Yusufu wakajikuta mbele ya Farao.
Kati abo abaali beerabira Yusufu ne beesanga mu maaso ga kabaka Falaawo, ne batandika okulowooza, ne balowooza, ne batandika okujjukira nga tebafuna kyakuddibwamu.
Wanaanza kufikiria, wanaanza kufikiria, wanaanza kumbuka, hawapati majibu. Ndio sasa mmoja akasema, unakumbuka ule kijana ule Mwebrania kule gerezani alituotea ndoto.
Kati omu n'agamba, ojjukira oli omuvubuka oyo Mwebbulaniya, oyo mukomera, yaloota ekirooto. Aha.
Akaambia Farao, wakaambia Farao, unajua risk ya kushuhudia mtu mbele za mfalme?
Ne bagamba kabaka, ne bagamba kabaka, omanyi risk ey'okujulira omuntu mu maaso ga kabaka?
Wewe unajua ile risk,
Gwe risk ogimanyi?
mchungaji? Unajua risk ya kusema kwamba kuna mhubiri wa kutoka
Omanyi risk ey'okugamba nti eriyo mubuulizi okuva e Kongo, kati ate mmale okutuuka wano ne mbula n'ebigambo eby'okwogera?
alafu nifike hapa nakosa maneno ya kuongea? Wewe hautanilaumu mimi, lakini utalaumu ule mwenye aliniconnect kwako,
Gwe tojja kunnamula, naye ojja kulamula oli eyankonectinga gy'oli.
si ndio hivyo?
Si we kiri?
Kwa hiyo ule mtu alichukua riski
Kati omuntu oyo yatwala risk
kwamba
nti
Daudi asipopiga kinubi,
Dawudi waatakuba ntongooli,
mapepo isipoachia Sauli,
emizimu we gitaleka kabaka,
ina maana ule mtu kwanza angekuwa wa kwanza kuuawa,
oyo omuntu yajja okusooka okufa.
si ndio hivyo?
Si we kiri?
Unasema Yusufu atatafsiri ndoto,
N'ogamba Yusufu ajja kuleeta, ajja kuvvuunula ekirooto.
alafu imagine
Weewuunye,
kwamba Yusufu anafika pale anashindwa kutafsiri ndoto.
Yusufu watuukawo n'alemererwa okuvvuunula ekirooto.
Unapiga ile hesabu,
Kati obazeebazeemu ekintu ekyo, okibazeebazeemu ekyo,
wale jamaa wangeuawa,
abo bennyini nnyini be bajja osooka, be bajja okusooka okufa,
sababu Farao hakuwa anafanya fanya mzaha.
kuba Falaawo yali tasaagasaaga.
Lakini sababu mbingu ilikuwa inatambua Daudi,
Naye lwakuba eggulu lyali lyategeera Dawudi, eggulu lyategeera Yusufu.
mbingu ilitambua Yusufu. Haleluya, haleluya.
Amiina, amiina.
Nakutambulisha leo kwa mbingu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kati leka eggulu likutegeere olunaku lwa leero mu linnya lya Yesu.
Ninakutambulisha mbinguni kwa jina la Yesu Kristo.
Nkwanjulira eggulu mu linnya lya Yesu Kristo.
Ninakutambulisha mbinguni kwa jina la Yesu Kristo.
Leka eggulu lisobole okukutegeera mu linnya lya Yesu Kristo.
Ile CV yako ambayo uko naomba kazi, uko naombea mtoto wako kazi, ninaomba mbingu yenyewe, ile CV yako ikifika kwenye meza ya boss,
Eyo CV gy'owandiika, eyo ng'osaba omulimu, osabira omwana wo omulimu, nsaba eggulu lyennyini nnyini. Eyo CV weetuuka ku mmeeza ya boss oba manager, ez'abalala leka azireke asobole okusoma CV yo, kubanga eggulu likujjukidde.
aache ya wengine wote, asome ya kwako, sababu mbingu imekutambua. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Ekisa kitwale mu linnya lya Yesu Kristo, kitwale mu linnya lya Yesu Kristo.
Receive in Jesus name. Kwa hiyo mbingu ikikutambua,
Kulwekyo eggulu we likutegeera
atalazimisha watu, atalazimisha mtu ambaye atakupeleka mbele za mfalme, ambaye atakupeleka mbele za mfalme.
lijja kwewola abantu, lijja kwewola omuntu omu ajja okutwala amaaso ga kabaka, ajja okutwala amaaso ga kabaka.
Haleluya.
Amiina.
Wewe level yako sio ya kutambulika watu wa chini.
Gwe essanyu lyawo, si abantu ba wansi tebalina kukumanya nnyo, nedda.
Hapana. Wewe utatoka shambani kama Daudi alitoka shambani kuchunga kondoo.
Gw'ojja kuva mu nnimiro nga Dawudi we yava ku ttale ng'alunda endiga.
Hawakumkuta Daudi kwenye university fulani,
Tebamusanga ku ssomero oba yunivasite,
hawakumkuta Daudi kwenye company fulani,
tebamusanga mu kampuni y'amaanyi nnyo, tebamusanga mu kifo ky'amakulu, bamusanga ku ttale, mu kyalo ku ttale, ye mwennyini n'endiga ze.
hawakumkuta sehemu VIP. Shambani, charo charo, yeye mwenyewe na kondoo. Alitoka charo akaenda direct kwenye nyumba ya mfalme.
Yava mu ndiga mu kyalo n'agenda direct mpaka mu nnyumba ya kabaka.
Direct from charo to White House.
Direct okuva mu kyalo mpaka ku nnyumba ya kabaka.
Na kuombea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Naawe twala ekisa ekyo mu linnya lya Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili,
Ekyokubiri,
kuwa mtiifu.
beera muntu agondera.
Amen.
Amiina.
Siri ya kukubalika na mbingu,
Ekyama ekiri mu kukkirizibwa n'eggulu, ekyama ekiri mu kukkirizibwa mu ne Mukama, kubeera muntu agondera.
siri ya kukubalika na Mungu ni kuwa mtiifu. Haleluya.
Amiina.
Biblia iko nasema kwenye Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wake wa 22 kwamba kutii ni bora kuliko zabihu.
Bayibuli egamba mu Samwiri ekisooka essula 15 olunyiriri olwa 22 nti okugondera kirungi nnyo Okusinga okuwaayo.
Amen.
Amiina. Okugondera.
Kutii inazidi sadaka,
Okugondera kisinga okuwaayo.
inazidi kufanya vitu vikubwa.
Kisinga okukola ebintu ebinene ennyo.
Ukivifanya bila kuwa na utii ndani mwako
Bw'obikola ebintu byonna byonna nga togondera, tebirina mugaso.
haina maana. Sikia nikwambie, Mungu haangalii vitu vyenye tunafanya
Wuliriza kankugambe. Katonda tatunuulira bintu by'okola nti oyimba nnyo, tusinza nnyo.
kwamba tunaimba sana, Mungu anaangalia ile roho ambayo inaimba.
Katonda atunuulira ogwo omwoyo guyimba,
Mungu anaangalia ile roho inafanya kitu.
n'atunuulira ogwo omwoyo gukola ekintu.
Ulifanya kwa moyo wa utii au ulifanya ili uonekane?
Wakikoze mu mwoyo gwa kugondera oba just olabike nti wakoze?
Ukifanya kitu ili uonekane,
Bw'okola ekintu just okubeerawo bakulabe bulabi.
ukifanya kitu sababu ulisukumwa,
Bw'okola ekintu nga bakukase bukasi, kubanga bakukase okukikola, naye obadde toyagala
sababu alikuforce lakini hakutaka, alafu unakifanya, haina baraka.
n'okikola, tekirina mukisa,
Haina baraka.
tekirina mukisa.
Na Daudi alijua hiyo siri.
Era Dawudi yamanya ekyama ekyo.
Wakimwambia, baba yake anamwambia Daudi, enda chunga kondoo.
Taata we n'amugamba, Dawudi, genda eri ku ttale.
Anasema sawa dadi.
N'agamba, kale taata.
Alikuwa mdogo wa familia.
Yali muto nnyo mu kika kyabwe.
Sijui kama huko mzazi huko hapa.
Simanyi oba eriyo omuzadde wano.
Mtoto mdogo ndio unatakiwa umprotect sana.
Omwana omuto gw'olina okukuuma ennyo,
Ndio unatakiwa uwe naye sana.
gw'olina okubeera naye ennyo, si bwe kiri?
Si ndio hivyo? Lakini yeye mdogo, yeye ndo alikuwa anaenda sehemu ya riski kuzidi wakubwa.
Naye ate ye omuto yali agenda mu bifo eby'ettabbu ennyo okusinga abakulu, kubanga ajulira
Sababu anashuhudia kwamba alikuwa anapigana na simba na dubu.
yali alwana n'amalubu n'engo n'empologoma. Amiina.
Lakini pamoja na yote, leo anapigana na simba, baba anamwambia enda tena kesho.
Naye wamu n'ebyo byonna, olwaleero kati atuuse, taata n'amugamba, genda.
Anatii, anaenda.
N'agondera n'agenda.
Kesho anakutana na dubu, anarudi nyumbani.
Enkya n'asanga eddubu, n'addayo eka.
Baba tena kesho anamwambia enda.
Taata enkya n'amugamba era addayo ku ttale, n'agondera n'addayo.
Anatii, anaenda. Mungu akaangalia huyu, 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 si wanamdharau hivi, lakini huyu niko na project ya kumuinua, ya kumuinua, ya kumuinua, ya kumuinua.
Katonda n'agamba, omwana ono, ono, ono bajja bamunyoomye nnyo, naye kati ate ono nze nnyina projekiti naye ey'okumuyimusa, ey'okumuyimusa, ey'okumuyimusa.
Ukiwa na roho ya utiifu, wewe ni mtu wa juu sana.
Bw'obeera n'omwoyo gw'okugondera, oli muntu wa waggulu nnyo, oli muntu ali waggulu ennyo, gw'oli muntu wa VIP.
Wewe ni mtu wa viwango. Wewe ni mtu VIP. Utaonekana wa chini, watakudharau, watakusukuma.
Oyinza okulabika wa wansi, bajja kunyooma, bajja kusukuma, agamba, gwe oli mukyafu, genda eri.
Uko uchafu uchafu. Ile uchafu ndio kuwa safi mbele za Mungu.
Obwo obukyafu bwo kwe kubeera omuyonjo eri maaso ga Katonda.
Sijui kama uko naelewa.
Simanyi bamukitegedde.
Amen, amen.
Amiina.
Tii.
Okugondera, gondera.
Tii. Na kitu cha kwanza yenye unatakiwa utii
Era ekisooka ky'olina okugondera, oba oyagala okulaba ebirungi bya Mukama, kugondera kigambo kya Katonda.
kama unataka uone mema ya Mungu ni kutii neno la Mungu. Amen.
Amiina.
Hii maneno kila siku unahubiriwa hapa,
Bino ebigambo bye bakubuulira buli lunaku,
unahubiriwa kila siku.
buli lunaku bakuwa ekigambo kya Katonda.
Na mimi nimeona kwenye Facebook
Era nange mbiraba nnyo ku mutimbagano, buli lunaku babawo ekigambo.
mnahubiriwa kila siku. Lakini yale maneno unayohubiriwa
Naye kati ebyo ebigambo bye bakugamba obigondera, obigondera.
unaitii kweli? Unaitii? Baraka zako zinaambatana na kiwango chako cha kutii neno la Mungu.
Emikisa gyo gikwatagana na ngeri gy'owaamu ekitiibwa ekigambo kya Mukama.
Haleluya.
Amiina.
Tii neno la Mungu.
Gondera ekigambo kya Katonda, gondera ebiragiro,
Tii maagizo ya Mungu. Utaona namna ambavyo mambo makubwa yatafanyika kwenye maisha yako.
ojja kulaba ebyamakulu ebikolebwa mu bulamu bwo.
Kitu cha pili ya kutii
Ekyokubiri ky'olina okugondera,
ni kutii watumishi wa Mungu.
kugondera abaweereza ba Katonda.
Nasema neno la Mungu
Ngambye ekigambo kya Katonda,
sababu neno la Mungu ndio iko juu sana.
kuba ekigambo kye kye kiri waggulu ennyo.
Hata mtumishi wa Mungu naye anachofanya, anafanya neno la Mungu, anatimiza neno la Mungu.
Wadde n'omuweereza wa Katonda, naye kyakola kutuusa kigambo kya Katonda.
Sasa Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafalme,
Kati Bayibuli egamba mu kitabo kya Bassekabaka,
inasema muamini watumishi wangu
agamba mukkirize abaweereza bange, mujja kwongezwako.
mtathibitishwa. Haleluya.
Amiina.
Unatakiwa utii mtumishi wa Mungu.
Olina okugondera omuweereza wa Katonda.
Yote ambayo anafanyaga kwenye
Byonna byonna Katonda by'akola eri obulamu bwaffe,
ambao Mungu anaweza kukutendea,
oba ekyo Katonda ky'ayinza okukukolera,
sio tu kwamba itoke kwenye neno la Mungu,
si nti kive mu kigambo kya Katonda,
lakini Mungu ameweka uwezo
naye Katonda atadde obusobozi eri akamwa k'omuweereza we.
kwenye Cha mtumishi wake. Chochote anaweza sema juu yako, chochote anaweza sema juu ya maisha yako, Mungu mbinguni anasema iko nyuma ya neno ya watumishi wake kulitimiza.
Kyonna kyonna ky'ayinza okwogera eri obulamu bwo, omuweereza ky'anaayogera eri obulamu bwo, Katonda mu ggulu agamba ali mabega w'ekigambo ky'abaweereza bo okukituukiriza.
Amen.
Amiina.
Amen. Kwa hiyo usikaage na mtumishi wa Mungu kamuona kama mwenzako.
Kati ku lwekyo totuulanga n'omuweereza wa Katonda n'omulabanga munno.
Hata kama anaweza kuwa ndugu yako,
Ayinza okuba wa luganda oba wa kika, ayinza okuba mutoowo, naye bw'obeera naye
anaweza kuwa mdogo wako, lakini naye usimchukulie kama mwenzako.
tomutwalanga munno.
Jua kwamba iko na casket mbili.
Ky'olina okumanya alina identity bbiri.
Mimi naambia
Ntera nnyo okugamba abakyala b'abasumba, ne mukyala we atera omugamba, nze ndi bbaawo naye ate ndi muweereza wa Katonda.
hata mke wangu namwambiaga, mimi niko mume wako, lakini niko tena mtumishi wa Mungu. Kama utanikasirikia,
Oba ojja kunyiigira, beera n'ekkomo.
uko unajizuia, usiongeongee ovyo.
Beera n'ekkomo, tolina kwogerayogera,
Sababu unaweza kaongea na mume wako ovyo,
kubanga oyinza okwogera obubi ne bbaawo,
lakini mtumishi wa Mungu hauruhusiwi kuongea naye maneno ovyo ovyo.
naye tosobola kwogerera muweereza wa Katonda bigambo bingi na bibi. Amiina.
Haleluya.
Amen.
Utii.
Okugondera.
Na mtu wa tatu wa kutii
Era owokusatu gw'olina okugondera,
ni wazazi.
kugondera bazadde.
Sema amen.
Gamba amiina.
Sema amina.
Gamba amiina.
Daudi alikuwa anatii baba yake.
Dawudi yali agondera nnyo kitaawe.
Baba anamwambia enda, anaenda chunga kondoo.
Taata amugamba genda, n'agenda mu ttale.
Anamwambia ona mimi sijisikii vizuri.
N'agamba taata nga bino tebiri bulungi.
Anamwambia enda.
N'agamba agwe genda.
Jana simba ilitaka kumeza kondoo.
Ejjo empologoma yayagadde okujja okulya akaliga.
Anamwambia enda.
Agamba agwe genda bugenzi.
Anaenda.
N'agenda.
Daudi anarudi tena.
Dawudi n'akomawo.
Baba anamwambia chukua hii chakula, enda tembelea ndugu zako kule kwenye shamba la mapambano.
Taata n'amugamba twala emmere eno, twalire eri baganda babali eri mu kulwana.
Anaenda.
N'agenda.
Hakuuliza baba, unaona baba, si nitaenda kufia kule.
Teyabuuza olaba taata ngenda kugendayo nfiireyo.
Yeye anasema sawa baba.
Ye n'agenda n'agamba kale taata, n'agenda zize n'atambula.
Anaenda. Anaenda. Kumbe ile kuenda, ile kutii wazazi.
Kumbe kati okwo okugenda kwe, okwo okugondera taata we,
Na kitu kingine Daudi alikuwa anatii hata wa kaka zake.
era n'ekirala yali agondera nnyo baganda be.
Sababu hangekuwa na roho ya utii kwa kaka zake,
Kuba senga teyalina mwoyo gwa kugondera eri baganda be,
hangekubali kuwapelekea chakula.
teyandikkiriza batwalira mmere.
Akasema naenda.
N'agamba kale kaŋŋende.
Ile siku Daudi alienda kwenye shamba la mapambano,
Olwo olunaku Dawudi yagenda mu lutalo,
ilikuwa sehemu ya risk tena.
kyali kifo kya lutalo nnyo, naye lwakuba yagondera,
Kumbe sababu ya utii, Daudi alienda akiwa kijana wa kawaida,
Dawudi yagenda ng'omuvubuka owa bulijjo.
alienda akiwa hajulikani,
Yagenda nga tamanyikiddwa yadde.
alienda akiwa tu mchunga kondoo.
Yagenda ng'omwana alunda endiga.
Lakini wakati alifika pale
Naye mu kiseera we yatuukayo
akamuua Goliathi.
n'atta Goliyaati.
Ile siku, siku hiyo hiyo, ile ile siku, wanawake wakaanza kumuimbia Daudi.
Olwo olunaku, olunaku olwo lwennyini, ozo essaawa zennyini, abakazi ne batandika okuyimbira Dawudi.
Wanasema Sauli ameua 1000.
Ne bagamba Sawulo yatta 1000, Sawuli yatta 1000, naye ate Dawudi, Dawudi, Dawudi ono asse abasinga enkumi n'enkumi.
Sauli ameua 1000. Lakini Daudi ameua zake 10,000. Oh my God, oh my God.
Amiina.
Unaona utii inakupatia mara 10 zaidi ya mfalme.
Olaba okugondera gukuwa ebintu okusinga.
Haleluya.
Amen.
Utii inakupatia zaidi mara 10 zaidi ya mfalme.
Okugondera gukuwa ebintu emirundi mingi.
Utii inaweza kukupatia upako zaidi ya mchungaji wako.
Okugondera guyinza okuwa embeera ennungi okusinga n'omuweereza wo.
Hauelewi.
Tokitegedde?
Nasema kutii inaweza kukupatia upako zaidi ya bishop wako.
Ŋŋambye okugondera kuyinza okuwa embeera ennungi okusinga n'omusumba wo.
Uliza Elisha, umuulize Elisha.
Buuza Elisha, buuza Elisha ali kugamba yagondera Eriya,
Muulize Elisha atakwambia. Alitii Eliya, akaachiwa kanzo lake, akapokea double anointing.
ekintu kye ne kimuvaako n'afuna double anointing.
Utii itakuketisha na watu wakubwa.
Okugondera kijja kutuuza n'abantu abanene, kijja kutuuza n'abantu abanene.
Itakuketisha na watu wakubwa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Ekyo ekisa kitwale mu linnya lya Yesu Kristo.
Muulize Esther.
Kati buuza Esther.
Esther, Malkia Esther.
Esther oyo Queen Esther
Vashti alijifanya yeye ndo queen.
Vashi yeefuula kubanga ye Nnaabagereka.
Mfalme anamwambia, wanamuita mfalme, wanamwambia mfalme anakuita.
Kabaka n'amugamba, ne bagamba kabaka akuyita.
Mwache ule mlevi ule.
N'agamba oyo mumuveeko, Oyo mutamiivu.
Si akafanya kiburi.
N'akola ekibuli.
Alishindwa kutii mfalme.
Yalemera, yagaana okugondera kabaka, yagaana okugondera bbaawe, ne bamugoba, ne bamugoba.
Alishindwa kuheshimu mume wake. Wakamfukuza. Wakamfukuza. Esther aliyekuwa mfalme, malkia anayejua kutii,
Esther eyali omwana eyali agondera, amanyi okugondera n'okuwa ekitiibwa, bwe yasembera amaaso ga kabaka,
anayejua kuheshimu, wakati anasogea mbele za mfalme, mfalme anamnyoshea gongo,
Katonda kabaka n'amunyoloseza, n'amuteekako omuti, n'amugolosezaako omuti, n'agamba, gwe muwala, mukyala wange Esther, n'agamba, nsabe ekintu kyonna,
anamnyoshea gongo, anamnyoshea gongo, anamwambia malkia wangu Esther, anasema niombe kitu chochote, hata nusu ya ufalme, nusu ya ufalme nitakupa.
wadde n'ekitundu ku bwakabaka, ekitundu ku bwakabaka nja kikuwa.
Nusu ya ufalme unapata sababu ya roho ya utii.
Ekitundu ku bwakabaka okifunye lwaki? Lwakugondera. Amiina, amiina.
Amen, amen. Tii ni siri ya kutambulika na mbingu.
Gondera kyama kyakukirizibwa eri ggulu.
Amen.
Amiina.
Siri ya tatu ya kutambulika na mbingu
Ekyama ekirala,
ni kwamba fanyia kazi kipaji chako.
kolera talenti yo omulimu.
Amen.
Amiina.
Kipaji ambacho Mungu amekupatia
Talent, ekitone Katonda kyakuwadde
ni ufunguo ya utajiri wako.
kisumuluzo kya bugagga bwo.
Piga makofi vizuri.
Kubira Katonda engalo ennungi.
Kipaji ambacho Mungu amekupa.
Ekitone Katonda kyakuwadde,
Au kipaji ni nini?
oba tugambe kale ekitone kye ki?
Kipaji ni uwezo
Ekitone buba busobozi
ambao ni umezaliwa nao,
ky'ozaaliddwa nakyo,
inakuruhusu kufanya vitu ambavyo wengine hawawezi kufanya.
ekikuleetera okukola ekintu abalala kye batasobola kukola.
Amen.
Amiina.
Haukusomea kitu, lakini unafanya tu kisimple.
Tewakisomerera, naye okikola nga kiri simple nnyo.
Mwingine amesoma
Omulala asobola okugenda n'asoma,
lakini hana uwezo wa kukifanya kama wewe.
naye talina busobozi bukikola nga ggwe.
Hiyo inaitwa kipaji.
Ekyo kye bayita ekitone.
Na hiyo kipaji Mungu ameweka ndani mwako,
Era ekyo ekitone Katonda ky'atadde munda mu ggwe,
anataka iwe funguo ya kukutoa kwenye ile hali mbaya unapitia.
ayagala kibeere ekisumuluzo eky'okuggya mu mbeera embi gy'olimu.
Utajiri wote ambao mtu anaweza pata
Obugagga bwonna bwonna omuntu bw'ayinza okufuna
inatokana na kipaji ambacho kiko ndani yako.
buva ku kitone kikyalina munda.
Ngoja nikupe mfano.
Kankuweeyo ekyokulabirako.
Mimi niko mwimbaji.
Nze ndi muyimbi, nze ndi muyimbi, nkuba music.
Mimi ni musician. Muziki. Haleluya.
Amiina.
Na tangu nikiwa kijana mdogo sana
Kuva nga nkyali muvubuka nali nnyimba mu kanisa nga nkuba music.
nilikuwa naimba kanisani. Napiga muziki. Yaani mimi nikose chakula,
Nze ne otampa mmere, naye just okuyimba, tonyima akazindaalo, tonyima kazindaalo.
lakini kuimba tu, usiniime microphone. Usininyime microphone. Na Mungu akaona sasa gisi ambayo napenda naheshimu kipaji changu.
Kati Katonda yalaba engeri gye nali mpaamu talenti yange ekitiibwa.
Mungu akanifungulia milango ya baraka.
Katonda n'aggulawo enzigi z'emikisa.
Mungu akaniconnect na watu.
Katonda n'ankonectinga n'abantu.
Mtu mmoja akajitokeza tu
Omuntu omu n'ava eri gye yava
akaniambia, sema wewe nitakuwa nakulipia shule, school fees.
n'agamba, gwe ngenda kuba nkusasuliranga school fees, gamba kitaawo asooke awummule, ogwo mulimu agundekere.
Ambia baba yako apumzike kwanza, aniachie hiyo kazi. Kwa hiyo nikasoma.
Ku lw'ekyo ne nsoma.
Baba yangu alienda tu kunilipia pesa ya kuniandikisha shule.
Kitange ssente ze yawaayo zaali za registration mpaka we namalako secondary, ne nsoma ne university.
Mpaka nasoma sekondari, nasoma na university, hakuna hata shilingi moja babangu alinilipia.
Teri kikumi kitange kye yansasulira.
Kipaji ilinilipia.
Ekitone kyansasulira school fees.
Amen, amen.
Amiina.
Amen.
Amen.
Siku moja niko naimba,
Olunaku lumu nali nnyimba
mvua inanyesha.
nnyimba n'enkuba n'etonnya, nga ndi awo, Katonda Mukama Yesu ye taata.
Niko tu pale naruka, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Baba moja anakuja, anasema umeshaoa?
Omusajja omu n'ajja n'agamba, oli mufumbo?
Nilikuwa kijana, sina hata mpango wa kuoa.
Nali muvubuka nga sirina na mipango gya kuwasa.
Anasema, namwambia hapana.
Ne ŋŋamba aa.
Anasema okay, mimi naenda na wewe, nakupeleka, utakuwa naenda imba kanisani kwangu.
N'agamba kale nze ka ŋŋende naawe, ojja kuba oyimbira eyo mu kanisa yange. N'agamba ye sirinyangako nnyonyi, simanyi na kkubo lintwala ku kisaawe.
Sijawahi kupanda ndege, sijui hata njia ya airport. Haleluya.
Amiina.
Nikaona mara yangu ya kwanza kupanda ndege,
Olunaku lwange olwasooka okulinnya ennyonyi,
Nilikaa business class, first class, first class.
Natuula mu VIP, first class, first class mwe natuula.
Kipaji, kipaji.
Ekitone, ekitone.
Acha, acha mzaa.
Leekera ogwo okubizannya, tobizannyiramu ggwe.
Acha mzaa. Amen.
Amiina.
Inawezekana wewe una kipaji ya kupika chakula.
Kisoboka oyinza okuba n'ekitone eky'okufumba emmere.
Tumia ile kipaji vizuri sana.
Ekyo ekitone kikozese bulungi.
Inawezekana kuna siku fulani wewe ndio utakuwa unapigia president.
Kisoboka eri olunaku lumu gwajja ofumbira pulezidenti.
Ah, hauelewi, hauelewi.
Tokitegedde ggwe, tonnakitegeera.
Hauelewi. Mbona hamuelewi?
Nga temukitegedde, tuddemu.
Yaani wewe hauko unaona comedy, mtu tu akuchekesha tu anafanya kitu kwenye TikTok hivi tu.
Olaba just comedian, olaba omuntu akoze akantu akasanyusa ku TikTok.
Yaani lakini wanampa, mimi naona mwingine juzi wanampa V8.
Ndabye omuntu bamuwadde blue tick.
Mchekeshaji tu anachekesha tu mtu pale.
Just muntu awo ali funny akola comedy.
Anaongea ongea tu vitu watu wanacheka.
Ayogera bintu ntu abantu ne bamwagala.
Alafu wanampa gari V8.
Ne bamuwa n'emmotoka VH.
Ah?
Comedian just.
Sema comedy. Nikasema hii ni mizaa.
Ne ngamba, naye bino byakusaaga bino.
Lakini sio mizaa.
Naye ate si byakusaaga.
Ni kipaji anatumia vizuri na inampatia utajiri.
Ekyo kitone akikozesa bulungi ne kimuwa obugagga.
Haleluya.
Amiina.
Haleluya.
Amen.
Nakuombea asubuhi ya leo, ile kipaji yako, ile kipaji yako, kama unaamini Mungu tu uko na kipaji, weka mkono wako juu.
Nkusabira amakya g'olwaleero. Ekyo ekitone kyo, ekyo ekitone kyo. Oba okkiriza Katonda nti olina ekipazi, yimusa omukono gwo waggulu.
Niko na kutamkia kwa jina la Yesu ya kwamba kama wengine hawakupata kitu sababu na kipaji chao, mafuta ya Bwana iliyokuwa juu ya Daudi ikamtoa shambani, akaenda kupiga music karibu ya mfalme.
Nnangirira mu linnya lya Yesu nti ng'abalala tebaafuna kintu kuyita mu kitone kyabwe, amafuta ga Katonda agali waggulu wa Dawudi ne gamuggya ku ttale, n'agenda n'akuba entongoli wakati ne kabaka.
Na we ile kipaji yako, kama ni ya kupika chakula, kama ni ya useremala,
Kati naawe leka ekitone kyo, oba kyakufumba mmere, oba kyakukola
kama ni ya fundi garage,
kya bamakanika, oba kyakukola byamasannyalaze, oba kutunda mmere, ekyo ekitone kyonna kyonna nkusabira mu busobozi bw'omwoyo,
kama ni ya electronic, kama ni ya kuuza chakula, yoyote ile, ninakuombea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hiyo kipaji yako ikupatie utajiri
leka ekitone kyo kikuwe obugagga mu linnya lya Yesu Kristo.
in Jesus name. Shout hallelujah.
Gamba haleluya.
Biblia inasema Daudi alikuwa shambani
Bayibuli egamba Dawudi yali abeera ku ttale n'agenda mu nnyumba ya kabaka.
anaenda ikulu. Amen.
Amiina.
Kwenye kitabu changu moja
Mu kitabo kyange ekimu
kuna chapter moja inasema kutoka shambani kwenda ikulu
mulimu chapter emu egamba okuva mu nnimiro okugenda mu kifo ekirala eky'amaanyi,
na kutoka ikulu kwenda shambani.
okuva mu kifo ky'amaanyi n'okuddayo mu nnimiro.
Daudi alikuwa anatoka shambani anaenda kupiga music
Dawudi yali avanga ku ttale n'agenda mu nnyumba ya kabaka okukuba entongolo mu maaso ga kabaka.
mbele ya mfalme. Akimaliza, mfalme ametulia,
Wamala kabaka ng'amaze okukakkana n'atambula n'addayo, n'addayo n'emirimu gye.
anarudi, anaendelea na kazi ya kuchunga kondoo. Uliza, kuna kitu gani hapo?
Ne weebuuza ki ekiriwo awo?
Wewe hapo, wewe hapo.
Kati gwe awo w'oli si gwe, kale nze nga wano, nze naawe.
Sio hata wewe, mimi tu. Mimi na wewe. Wewe ukikutana na Museveni leo,
W'osanga Museveni olwaleero
mnakaa na Museveni.
n'otuula naye, tugambe kale nga gwe musawo we
Wewe ndio dokta wake. President Museveni ameumwa.
Museveni, tugambe nga mulwadde, kati gwe ozze n'omujjanjaba, abasawo nga bibalemye, kati gwe n'omuwa eddagala n'awona.
Alafu wewe umekuja umemtunza. Dokta wengine wameshindwa. Wewe umempatia dawa akapona. Utabakia tena huko?
Ojja sigala wano, ojja sigala eno gy'oli, ehe, osigala eyo yennyini nnyini.
Utabakia huko? Unabakia kule kule. Alikuwa anarudi shambani.
Dawudi ye yali addayo gye yali ava.
Amen.
Amiina.
Alikuwa anarudi shambani.
Yali addayo mu nnimiro.
Unajua kwa nini Mungu aliruhusu yeye aingie na arudi?
Omanyi lwaki bamukkirizanga okuyingira n'okuddayo?
Mungu alikuwa anamfundisha.
Katonda yali amuyigiriza,
Anaona.
n'atunuulira n'agamba, okay,
Anasema, hivi ndo anatembeaga huku.
bati batambula eno, we bati batambulira ku red carpet,
Hivi ndo anatembeaga pet. Hivi ndo wanapokeaga wageni.
abagenyi babaaniriza we bati.
Sababu wengine ma president wengine walikuwa wanakuja pale.
Ebiseera ebisinga abakulembeze oba ab'ekitiibwa bali batera okujja,
Wanajua kama Nani mfalme ana appointment na watu, atapokea watu.
Nga bamanyi nti kabaka alina appointment n'abantu agenda baaniriza.
Lazima Daudi akuwe pale karibu karibu.
Lazima Dawudi alina okubeerawo awo kumpi,
Sababu mapepo inaweza ripuka
kubanga emizimu giyinza okudda.
hapo hapo mara moja anaanza kupiga na atatulia.
Ayinza otandikirawo okukuba music n'akakana.
Kwa hiyo Daudi anaona asema, kumbe mapresident wanasalimianaga hivi.
Ku lwekyo Dawudi yali atunuulira n'agamba, oh, abakulembeze beebuuza we bati,
Wanakaa kumeza wanakula.
oh, batule bati ku mmeeza bati we balya.
Anajifunza anasema, kumbe ndio hivyo wanakulaga.
Agamba, we bati we mulya.
Mimi nimezoea kukula na kondoo.
Oh, nze nali ntera kulya na ndiga.
Naona gisi wanakulaga.
Oh, kati we bati we mulya.
Anaona gisi funguliaga president mlango ya gari.
Naaba engeri gye bagulirawo omukulembeze oluggi lw'emmotoka.
Anasema okay.
Kitegeeza babaggulira.
Okay.
Kale.
Nimejua tu.
Kale ekyo nkitegedde.
Daudi anasema nimejua.
Naye n'agamba nkitegedde.
Kwa hiyo wakati Daudi alikuwa mfalme hakuwa na kitu ya kujifunza, ashajifunza vyote.
Kati Dawudi yafuuka kabaka, teyalina kintu kyonna kyakweyigiza kuba yali yamanyi, yategedde buli kimu ekyokukola.
Haleluya.
Amiina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kipaji inakufundisha, inakuandaa kwa ajili ya utukufu mkubwa.
Ekitone kikuyigiriza, kikutegeka eri ekitiibwa ekinene mu maaso.
Haleluya.
Amen.
Daudi alipitia huku kote.
Dawudi yayita eno yonna yonna,
Yeye akajua tu kazi yake inaishia kupiga music.
ye ng'amanyi omulimu gwe gukomaawo okuba music.
Kumbe Mungu iko nampitisha kwenye university ya leadership.
Naye ate Katonda yali amuyisa mu university ng'alina by'amusomesa.
Anasema siku utakuwa mfalme,
N'agamba olunaku lunaabeera kabaka,
wewe utaenda automatic.
ojja kuyitawo buyisi, buli kimu ojja kuba okimanyi.
Tumia kipaji chako vizuri.
Kozesa ekitone ky'obulungi.
Amen, amen.
Amiina.
Shangilia Yesu.
Kubira Katonda engalo ez'amaanyi.
Kitu kingine ni kwamba Mungu haangalii umetoka wapi.
Ekirala, Katonda tatunuulira wa gy'ova,
Kile ambacho Mungu anaangalia,
naye ekyo Katonda ky'ateekako essira,
anaangalia wapi anataka akupeleke.
alaba wa gy'ayagala okukutwala.
Amen.
Amiina.
Mungu yeye, historia yako haimuhusu.
Katonda ye history yo temukwatako,
Haimuhusu.
ebyayitawo byo tebimukwatako,
CV.
CV yo ebikwogerako kye agamba wakola kino, wakola kino, ye CV.
CV ndo nini? CV ni kusema kwamba ulifanya hiki na hiki na hiki. Si ndo maana ya CV? Mungu hajali ile CV yako.
Ebyo Katonda yeetaaga tebimukwatako, tabyetaaga na byetaaga.
Mungu hahitaji ile CV. Mungu anaangalia future yako.
Katonda atunuulira future yo, ky'ogenda okukola enkya
Kenye utafanya kesho kina thamani kubwa
kya mugaso nnyo okusinga ekyo kye wakoze jjo.
kuliko kenye ulifanya jana. Amen.
Amiina.
Kenye utafanya kesho kinahesabika kwa Mungu
Ky'ogenda okukola enkya Katonda yakiseekamu nnyo amaanyi n'ekitiibwa okusinga ky'ogenda kye wakoze jjo, kubanga ejjo wakoze bubi, ejjo wayonoonye nnyo, ejjo wabadde tolina experience, ejjo wabadde totegeera.
kuliko kenye ulifanya jana. Sababu jana ulikosea sana. Jana uliharibu sana. Jana ulikuwa hauna experience. Jana ulikuwa mjinga. Lakini leo hii Mungu amekuona, anasema pamoja na vyote umepitia jana,
Ne kati olwaleero Katonda akulabye agamba wamu n'ebyo bye wakoze jjo, enkya ogenda kubeera better.
kesho utakuwa best. Haleluya.
Amiina.
Haleluya.
Amen.
Sio kwamba Daudi alikuwa anafanya kila siku vizuri.
Si nti Dawudi buli lunaku yali akola bulungi, nedda, naye alina ebintu ebimu ebyali bimulema.
Hapana, alikuwa anashindwa tu vingine. Inawezekana babake aliona huyu mtoto
Kisoboka kitaawe yalaba n'agamba omwana ono eby'essomero
mambo ya shule, yeye hatawezi.
tajja sobola, leka asigale ng'alunda endiga.
Acha abakie tu kuchunga kondoo. Huyu mambo ya jeshi hataweza, abakie kuchunga kondoo.
Bino ebyamagye tajja bisobola, leka asigale mu ndiga.
Haleluya.
Amen.
Kumbe kule ndio Mungu iko namtayarisha yeye.
Kati eyo Katonda wamutegekera.
Amen, amen.
Amiina.
Haleluya.
Amen.
Familia kwenye umetokea,
Famire gy'ovaamu,
familia kwenye umetokea, hakuna mwenye jina.
famire gy'ova teri ayina linnya.
Familia ya walevi, familia ya wachawi, familia maanake ya magonjwa tu, tate wa babu ya babu ya babu
Famire y'abatamiivu, famire y'abalogo, famire eri awo ya ndwadde okuva ku jjajja wa jjajja wa jjajja
alikuwa na shida ya magonjwa fulani, na wewe ndio identification ya familia yote.
yalina ekizibu ky'endwadde wenziti. Kati mu generation yonna endwadde ze mulina paka kati Katonda watandika okutunuulira famire yo nga CV eba nfu.
Mungu akianza angalia tu familia yako, yani CV imeharibika. Lakini yote ile Mungu haangalii.
Ne kati Katonda ebyo byonna tabiteekako ssira.
Mungu haangalii yote ile.
Katonda ebyo byonna tabiraba.
Mungu anakuangalia tu wewe hapo.
Naye just Katonda atunuulira ggwe awo w'otudde.
Na anasema kuanzia saa hii naanza kufanya na wewe mambo makubwa.
N'agamba okutandika essaawa zino ŋŋenda tandika okukola naawe ebintu ebikulu.
Amen.
Amen.
Ndio maana Acha kujilaumu
Ky'ova olaba Lekeraawo okwessaako omusango ku lw'ebizibu bye wakola ejjo.
sababu ya makosa ulifanya jana. Acha kujilaumu.
Lekeraawo okweramula.
Acha kuishi na makumbukumbu ya jana.
Lekeraawo okubeera n'ebirowoozo eby'ejjo.
Mungu yeye ile ya jana haimuhusu.
Katonda eby'ejjo tebimukwatako.
Mungu yeko anaangalia kesho yako.
Ye Katonda atunuulira enkya ebigenda okuba.
Amen.
Amiina.
Amen.
Amiina.
Kuna dada moja anaweza kuwa hapa,
Eriyo sisita ayinza okubeera wano
wanaume wamesha kuchezea ovyo,
ng'abavubuka bakuzanyiddeko nnyo ne bakulekayo, ono wajja wagenda.
wamekuacha acha. Uko pale unaanza sema mimi sitaki tena wanaume.
Kati oli awo oyagala gamba, nze ebyabavubuka nabejjako, abavubuka abasajja babi.
Wanaume ni wabaya. Niliona mwingine mwanamke mmoja hivi kwenye social media
Nalaba omukazi omu social media
anasema sema wanaume wote ni maumbwa.
agamba, abasajja mwenna muli mbwa.
Sababu gani?
Lwaki?
Baba yake mlevi ametesa mama yake.
Kitaawe mutamiivu akuba nnyina buli lunaku.
Alafu naye mwenyewe ex wake ashamtesa,
Kati naye mwennyini ex we amubonyaabonyezza, ne kitaawe ne jjajja n'eyo yabonaabona.
na babu wake naye alitesana kule. Kwa hiyo ameona tu wanaume wote ni maumbwa, hataki tena kusikia sauti ya mwanaume.
Ku lwekyo kati alowooza abasajja bonna mbwa, tayagala kuwulira kigambo kiyitibwa musajja.
Haleluya.
Amiina.
Lakini pamoja na yote kuna mwanaume mmoja mzuri ambaye Mungu ameshamuandaa.
Naye wamu n'ebyo eriyo omusajja omulungi ennyo Katonda gw'amaze otegeka.
Anasema wale maumbwa habari yao imekwisha.
Agamba kale ezo embwa ebyabwe biwedde,
Hapa nakuletea sasa nani? Nakuletea sasa msaja mrunji.
kati wano nkuleetedde a good man. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo acha kuishi jana.
Kati ku lwekyo lekeraawo okugamba nti okulowooza ebyejjo.
Biblia Mungu iko nasema hivi kwenye kitabu ya Yeremia.
Katonda ayogera mu Yeremiya
Anasema mawazo ninayokuwazia ni ya amani, ya baraka, ya utajiri, ya kukupa tumaini siku zako za mwisho.
agamba ebirowoozo bye nkulowooleza bya mirembe, bya mikisa, bya bugagga, bya kuwa ssuubi ennaku zo zonna, si ennaku ezaayita wabula ennaku ez'enkya.
Sio siku za jana, ni siku za kesho. Jana ni ya ovyo, jana ni ya mbaya, lakini kesho, kesho, ambia jirani yako, mwambie kesho yangu, kesho yangu ni ya utukufu.
Ebyejjo byabadde bwe bityo, ebyejjo byabadde bibi, naye kati enkya, enkya, gamba mulirwanaawo, mugamba enkya, enkya lwa kitiibwa.
Shangilia Yesu.
Kubira Katonda engalo ez'amaanyi.
Inawezekana unajiuliza, unaangalia umri wako, unaangalia umri,
Kisoboka oyinza okwebuuza n'otunuulira obulamu bwo n'ogamba, nze ku myaka gyange gino, mazima kweri nze wano kati nkaddiye, ebyo byammwe abavubuka, ebyo byammwe abavubuka katubibalekere.
unasema mimi kwa hii miaka yangu, na mimi kweli kabisa, mimi hapa mimi nimekuwa mzee. Hiyo ni ya nyie vijana, ni ya nyie vijana. Wewe ni mzee kuliko Ibrahimu,
Ehe, gwe oli mukadde okusinga Ibulayimu, gwe oli mukadde okusinga Salaayi, gwe okyali muvubuka wooli.
wewe ni mzee kuliko Sara, wewe bado kijana. Ibrahimu aliishi ahadi zake,
Ibulayimu yabeerawo ku bisuubizo bye, yabeerawo ku bisuubizo bya Mukama ng'alina emyaka 100,
aliishi ahadi ya Mungu akiwa na miaka 100. Akiwa na miaka 100.
ng'alina emyaka 100.
Niko na kutabiria wewe mwenye umekata tamaa sababu ya umri,
Kati ndagula ggwe eyaggwamu essuubi lwa myaka nti kati okutandika essaawa zino, okutandika n'olwaleero,
ya kwamba ile kuanzia saa hii, kuanzia leo, Mungu anaenda kukuingiza kwenye peji mpya ya maisha yako.
Katonda agenda kuyingiza project empya mu bulamu bwo.
Mungu anaenda kukuingiza kwenye mambo mapya.
Katonda agenda kuyingiza mu bintu ebipya.
Ile ya kale imepita, mateso imepita.
Ebyayita byayita, okubonaabona kwayita.
Kuanzia leo naomba Bwana akuingize kwenye mambo mapya.
Kati okutandika n'olwaleero, kati nsaba Mukama asobole okuyingiza mu bintu ebipya.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Ekyo ekisa kitwale mu linnya lya Yesu Kristo.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Ekyo ekisa kitwale mu linnya lya Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Ekyo ekisa kitwale, kitwale mu linnya lya Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Usiangalie uzee wako.
Totunuulira bukadde bwo, tobiraba ebyo byonna.
Usiangalie. Amen.
Amiina.
Usiangalie hiyo.
Ebyo totunuulira myaka gyo.
Amen.
Amen.
Ngoja niongee jambo la mwisho nikuombee.
Kanjogere ekisemba nkusabire.
Ni kwamba Mungu
Katonda
anatumiaga vitu vya kawaida
akozesa ebintu ebya bulijjo
na anavifanya vitu extra.
n'abikola ebintu okuba eby'amakulu ennyo.
Mungu anatumia watu wa kawaida sana
Katonda akozesa nnyo abantu aba bulijjo
na anawafanya watu wakubwa.
n'abafuula abantu abakulu ennyo, n'abayimusa.
Anawainua, anawaweka kwenye juu. Mungu hahitaji mtu special.
Katonda teyeetaaga muntu special, nedda.
Hapana.
Mungu hahitaji mtu ambaye amesoma sana.
Katonda teyeetaaga muntu eyasoma ennyo.
Mungu hahitaji tajiri sana.
Katonda teyeetaaga mugagga.
Mungu hahitaji mrembo sana.
Katonda teyeetaaga muntu mulungi. No.
Mungu anahitaji tu ule wa kawaida.
Katonda yeetaaga oyo owa bulijjo.
Wa kawaida sana.
Owa bulijjo.
Amen.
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 Sauli anamwangalia Daudi.
Sawulo n'atunuulira akavubuka.
Anaangalia Daudi ka kijana
N'atunuulira Dawudi, laba akavubuka kano.
kiko hivi kafupi,
Kampi.
kana sura mbaya, kameinuka harufu ya kondoo.
Kalabika bubi, kawunya endiga.
Anakaangalia.
N'akatunuulira.
Kisha anamuuliza, baba yako ni nani?
N'akabuuza, kitaawo y'ani?
Baba yako nani? Anamwambia, unaniangalia nini?
Ontunuulira biki? Nkubuuza kitaawo y'ani?
Baba yako nani?
Taata wo y'ani?
Ase baba yangu Yese.
N'agamba, taata wange ye Yese.
Mu Bethlehem.
Eri mu Bethlehem.
Bethlehem ilikuwa kakijiji kakule mbali charo.
Betelehemu kaali kaalo akeeri ewala ennyo.
Sauli anaangalia familia ya kawaida sana, mtu wa kawaida sana.
Sawulo n'atunuulira, eno famire ya bulijjo nnyo, mwe muli loko.
Haleluya.
Amiina.
Kawaida sana.
Nga ya bulijjo.
Lakini ile kawaida, ile kawaida, ile ya chini, ndio Mungu anasema mimi kazi yangu natoa mtu kwenye mavumbi, namtoa mtu kwenye mavumbi, ninamketisha na watu wakubwa.
Naye kati ekyo ekya bulijjo, ekyo ekya bulijjo, ekyo ekya wansi. Kati Katonda agamba omulimu gwange ngenda kuggya omuntu mu nfuufu, ngenda kuggya mu nfuufu, ngenda kutuuza n'abantu abakulu.
Haleluya.
Amiina.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema mimi nachukua vyombo dhaifu, vyombo dhaifu vile ndio navichukua, ninavisafisha, ninavipatia thamani.
Katonda agamba nze ntwala ebintu ebinafu, ebintu ebinafu, ebyo bye ntwala ne mbyoza, ne mbiwa obulamu obulungi.
Haleluya.
Amiina.
Wewe wa kawaida hivyo hivyo tu, usijivuruge, usijivuruge, yaani hivyo hivyo tu.
Kati gwe owa bulijjo nga bw'oli awo, teweesumbuwa, teweesumbuwa, awo nga bw'oli.
Mungu anakuinua, Mungu atakuinua, Mungu atakuinua.
Katonda agenda kuyimusa, Katonda agenda kuyimusa, Katonda agenda kuyimusa.
Amen.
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 Amiina.
Usitaki kujifanya wa extra.
Weefuula omuntu ali extra nnyo.
We ulizia tu historia
Gwe sooka obuuze history, amawulire g'abantu bonna bonna abakulu, abantu bonna abakulu.
ya watu wote wakubwa, wote, asilimia 9, asilimia 9%,
Past 9%,
9
90, yeah.
ya watu
Ebitundu 90 ku buli 100 ku lw'abantu abakola ebyamakulu wano ku nsi bantu ba bulijjo,
hapa duniani ni watu wa kawaida sana, watu wa kawaida.
bantu ba bulijjo.
Mimi kule kwetu nasemaga kila siku, huyo baba alikuwa anafanya biashara ya panya.
Nze ewaffe Kongo gye nva ntera nnyo okwogera, waliyo omusajja yali akola bizinensi ey'okutunda emmese.
Si mnajua panya?
Mumanyi zino emmese ennene ensolima, eriyo emmese zino ennene ze balya,
Kuna panya wengine wanawakulaga, walikuwa wamewakataza kataza, wasema watu wasikule tena panya.
abasinga baazibagaana,
Lakini wale panya wanasema ni wapanya wa shambani, wanawachoma vizuri wanakula.
naye bagamba ezo emmese ez'omu nnimiro ennene bazookya ne bazirya.
Sasa ule baba yeye alikuwa anachukua wale, anatega wale panya, anawakamata,
Kati omusajja oyo ye yali atega emitego n'akwata emmese ezo n'agenda n'azitereeza n'azookya, n'ateekamu ebirungo ne kakamulali
anaenda kuwachoma vizuri, anaweka chumvi na kapilipili, anaenda kufanya business.
n'omunnyo n'agenda n'atunda.
Watu wananunua, watu wananunua.
Abantu nga bwe bagula ne bagula,
Akaanza kuuza, akaweka pale mabombo, mabazoka, mabiskuiti.
atandika oteekawo swiiti, bologaamu, biki.
Alafu baadaye akaacha ile, akaanza kununua kahawa.
Oluvannyuma n'alekerawo n'atandika okukola bizinesi y'emmwanyi,
Anatoka na kahawa Kongo,
n'ava n'emmwanyi okuva e Kongo n'ayeetikka ku mutwe,
anabeba kichwani, anavuka hii Semuliki,
n'asala Semuliki n'ayingira naye Uganda, n'afuna ssente, n'afuna n'amagoba, nga muvubuka muto nnyo,
anaingia nayo Uganda. Anapata pesa, anapata faida kubwa. Akiwa kijana mdogo wa kawaida sana. Baada ya miaka kama 7 hivi,
nga after emyaka 7 nga giyiseewo.
baba nilikuwa nasafiri naye kwenye ndege siku moja,
Oyo olunaku lumu nali tuli mu lugendo nga tuli mu nnyonyi, ng'ali kumbuulira lugero lwe.
ndio iko nanielezea historia yake. Anasema ile biashara nimefanya miaka 7.
Agamba eyo bizinesi nagikola okumala emyaka 7.
Baada ya miaka 7 nilikuwa na capital ya $1 million.
Oluvannyuma lw'emyaka egyo nalina kapito ya kakadde kamu aka ddoola.
Amen.
Amiina.
Ni tajiri sana ule baba.
Kati mugagga nnyo.
Ana benki, ushakona mtu ana benki.
Walaba wali olabeeyo omuntu alina banka,
Banki hii, banki hii, yani yeye anamiliki banki ya kwake.
ng'alina banka eyiye ku bubwe, si banka account wabula banka mu Kongo.
Ni Mkongo, lakini hata pale Kampala ana mabuilding kubwa.
Naye ate awo e Kampala alina ebizimbe mu kibuga binene.
Lakini alianza biashara ya panya ya kawaida.
Naye yatandikira mu bizinensi ya bulijjo ya kutunda mmese.
Amen, amen.
Amiina.
Huyo ndio Mungu.
Oyo ye Katonda.
Huyo ndio Mungu.
Oyo ye Katonda.
Kama ilifanyika kwa ule, inawezekana kwako.
Oba kyakolebwa oli, naawe ewuwo kisoboka.
Ah, sema napokea.
Gamba nkitwala.
Amen.
Amiina.
Amen.
Amen.
Kale kabinti Esther.
Oyo Esther.
Esther kwanza alikuwa yatima.
Oyo Esther yali mulekwa.
Baba ashakufa, mama ashakufa, alafu analelewa na binamu wake, mjomba wake.
Taata ng'afudde, maama yali yafa, ng'ate mulamu we ani sengaawe gw'abeera naye, ng'ate nabo baali bagenyi mu nsi y'abantu.
Ule naye ni kwenye nchi ya watu. Kwenye nchi ya watu. Sijui kama alikuwa na dress nzuri, sijui.
Simanyi oba yali ayina ekiteeteeyi ekirungi, simanyi oba ayina makeup omulungi, sirowooza.
Sijui kama alikuwa na makeup ya ajabu sana. Sidhani kabisa. Sidhani kama alikuwa na ile kakiato ya kupita hivi juu.
Simanyi oba ayina kahiiru akawanvu, simanyi.
Sidhani kabisa. Sidhani kama amekuwa amevaa ile nani, ile wigi ile ya nani.
Simanyi oba yali ayambadde bukyumani buno bwe mwambala, sikkiriza.
Mimi sidhani kama alikuwa na perfume kabisa ile kali.
Simanyi oba yali yeekubye akawoowo ak'amaanyi, sikkiriza.
Hakuna, mimi siamini. Alikuwa tu kawaida.
Naye Eseza yali mwana muto, yali wa bulijjo, yali wa bulijjo.
Kawaida. Kawaida. Wewe dada wa kawaida tu.
Kati gwe sister owa bulijjo,
Inawezekana wewe ndio first lady wa kesho.
kisoboka nga ye gwe boss lady w'enkya, gwe agenda okubeera manager w'enkya, gwe owa bulijjo, gwe owa bulijjo.
Inawezekana wewe ndio manager wa kesho. Wewe wa kawaida. Wewe wa kawaida. Oh, hamunielewe, hamunielewe.
Tontegedde, temunantegeera.
Nasema wewe wa kawaida.
Ngambye gwe gwe bayita owa bulijjo, nga Eseza we yali omuto, naye ate yafuuka first lady.
Kama Esther alivyokuwa. Lakini yeye ndo aliitwa first lady. Haleluya.
Amiina.
Jambo la mwisho
Ekisembayo
ni kwamba hakuna
kiri nti teri
anayeweza, hakuna mwanadamu anayeweza
muntu asobola, teri muntu asobola
kuzuia mpango wa Mungu kutimia kwenye maisha yako.
kulemesa mupango gwa Katonda kutuukirira mu bulamu bwo.
Narudia,
Nziramu,
awe president,
kaabe mukulembeze, kaabe muzadde wo,
awe mzazi wako, awe yule adui yako wa sana,
kaabeere oyo mulabe wo,
awe ndo bosi wako, mtu yoyote hawezi kuzuia utimilifu wa mpango wa Mungu juu ya yako.
kaabe boosi wo, omuntu yenna tasobola kulemesa okutuukirira kwa pulaani ya Katonda eri obulamu bwo.
Haleluya.
Amiina.
Haleluya.
Amen.
Daudi hakuna mwenye alimzuia.
Dawudi teri yamulemesa.
Imagine ufalme inatoka kwa baba inaenda kwa mtoto.
Weewuunye obwakabaka buva ku taata ne bugenda eri omwana.
Ndio ufalme, haiko kama ye hakukwake uchaguzi.
Bwe bwakabaka. Tewaba kulonda.
Oh, election tutachagua.
Tugenda kulonda.
Haiko.
Nedda.
Baba anakufa, mtoto anakuwa mfalme.
Taata afa, omwana n'asika.
Automatic.
Bwe batyo ekibeera.
Haleluya.
Amiina.
Lakini ya Daudi, baba yake hakukuwa mfalme, hakukukuwa ufalme kwenye familia yake.
Naye ekya Dawudi, taata we teyali kabaka. Tewaali bwakabaka mu famire ya Dawudi.
Hakukuwa hata mtu mmoja.
Tewaaliyo muntu n'omu.
Hakuna historia ya Daudi ya kupigana ya kwamba kwenye familia yake kulikuwa mwanajeshi mkubwa.
Teri history ya Dawudi nti mu famire yaabwe waaliyo omuntu yali mu magye oba yali amagye.
Hakuwa, hakuna.
Teri, tewaliyo kintu kyonna.
Hakuna.
Tewali.
Daudi, Sauli anamuwinda.
Dawudi, Sawuli n'atandika omunoonya.
Sauli anageuka kuwa Daudi.
Sawuli n'afuuka mulabe wa Dawudi.
Wewe hapo, mimi hapa, eti mfalme anakutafuta, president anakutafuta, wewe unakuwa adui ya president.
Kati gwe wootudde, nze wano wendi, nti kabaka akunoonya, Museveni akunoonya. Kati gwe n'otandika n'ofuuka mulabe wa president, n'ofuuka mulabe wa president.
Wewe hapo unakuwa ya president. Wewe angalia jirani yako, mwangalie, mwambie wewe hapo, wewe hapo, ukuwe adui ya Museveni, utapona kweli?
Gwe wooli awo, sooka otunuulire mulirwanaawo, mutunuulire, mugambe gwe wooli, gwe wootudde, bw'obeera mulabe wa Museveni, onaawona ggwe, onaawona?
Utapona? Haleluya, haleluya.
Nedda. Amen. Kubira Katonda engalo ez'amaanyi.
Yesu. Sauli anawinda Daudi,
Sawuli n'atandika okunoonya Dawudi, naye teyamutta.
lakini hakumuua. Hakuzuia Daudi kuwa mfalme siku moja.
Teyalemesa Dawudi kufuuka kabaka wadde n'olunaku n'olumu.
Tena Daudi ndo alikuwa na chance ya kumuua Sauli.
Ate Dawudi yalina ne chance ey'okutta oyo Sawulo.
Daudi siku moja anafika hivi mbele karibu ya Sauli,
Dawudi n'atuuka mu maaso ga Sawuli n'amugamba mutte, si yono ayagala okutta, mutte, gwe ayagala gw'ofe.
wanamwambia muue, si huyu yeko anataka kuue, yeye anataka ufe. Daudi anasema hapana, siwezi kugusa mpakaliwa mafuta wa Bwana.
Dawudi n'agamba nedda, sisobola kukwata ku oyo yasiigibwa amafuta, nze Katonda ajja kuntuusa ku bintu byange, ono tajja kunnemesa, ono tajja kunnemesa, ono tajja kusobola.
Mimi Mungu atanifikisha tu kwenye ahadi zangu. Huyu hatanizuia, huyu hatanizuia, huyu hatanizuia. Ngoja nikwambie,
Kati kankugambe,
Farao hakuzuia Musa kutimiza mpango wa Mungu ya kukomboa Israeli.
Faraawo teyalemesa Musa kutuukiriza mupango gwa Katonda kuggyayo abaana mu Isirayiri.
Aliua wengine wote, aliua watoto wote wa kiume.
Yatta abalala bonna, yatta abaana bonna abasooka abalenzi.
Lakini sababu Mungu alikuwa na ahadi juu ya Musa,
Naye lwakuba Katonda yalina ekisuubizo kye, Musa teyafa.
Musa hakufa. Musa hakufa.
Musa teyafa.
Musa hakufa.
Musa teyafa.
Tena kinyume ya ile, Musa alilelewa kwenye nyumba ya ule mwenye alitaka kumuua.
Era emabega w'ekyo Musa yakuzibwa mu nnyumba yo eyayagala okumutta.
Nasema hivi, yule adui yako yeye mwenyewe atakupatia jina yenye haukuwa nayo.
Gamba kino, kati oyo mulabe wo ye mwennyini yagenda okuwa erinnya ly'obadde toyina.
Ule adui yako, ule adui yako gisi iko na kusema vibaya, vile vile iko nafanya ujulikane kwenye haukuwa unajulikana.
Oyo mulabe wo, oyo mulabe wo, engeri gy'akwogerako amafuukuule, engeri nga oba twayagala okubeera omanyike we wali tomanyikiddwa, engeri gy'ali okuvumamu, we batyo alikola abantu babe nga bakwagala,
Gisi iko na kutukana, vile vile iko nafanya watu wakupende, iko nafanya watu wakuombee,
aleetera abantu okuba nga bakwogerako,
iko na kuingiza kwenye mioyo ya watu, sababu hakuna mwenye anaweza kuzuia mpango wa Mungu kutimia kwenye maisha yako.
ali kuyingiza mu myoyo gy'abantu, kubanga teri asobola kulemesa mupango gwa Katonda kuyingira bulamu bwo.
Haleluya.
Amiina. Kabaka Herode
Herode anasema muue watoto wote wote wote,
n'agamba mutte abaana bonna, bonna mubatte,
na Yesu na auawe.
ne Yesu naye attibwe.
Amen.
Amiina.
Amen.
Amiina.
Mungu,
Katonda n'agamba Yusufu,
kimbia, kimbia, sababu Herode ataua Yesu.
dduka, dduka, kuba kabaka ayagala kutta Yesu.
Yesu akaenda kujificha.
Ne bagenda ne beekweka.
Amen, amen.
Amiina.
Ili tu atimize mpango wa kukomboa dunia.
Lwaki? Asobole okutuukiriza omupango gw'okulokola ensi.
Amen.
Amiina.
Amen.
Amiina.
Niko na kutamkia ya kwamba hutakufa kama haujaishi ahadi za Mungu juu ya maisha yako.
Kati nkulangirira olwaleero nti togenda kufa nga tonnaba kutuuka ku biragiro bya Mukama oba ku bisuubizo bye.
Hautatoka hapa duniani kama na wewe haujaandika historia.
Tojja kuva ku nsi nga naawe tonnaba kuwandika history eyiyo.
Aigisi uko pale haujafanya kitu.
Nga w'oli awo tolina kye waakoze.
Mungu iko na mpango wa kuanza vitu.
Katonda alina pulaani y'okutandika ebintu.
Wachawi wakubali, wakatae, lakini wewe hautabakia jinsi ulivyo.
Leka abalogo bagaane, bakkirize, naye ate ggwe tojja sigala nga w'oli.
Hautabaki jinsi ulivyo.
Togenda sigala nga w'oli.
Hautabaki jinsi ulivyo.
Togenda sigala nga w'oli.
Yule mchawi wako apende asipende, wewe utakaa pale kwenye kiti cha juu.
Oyo omulogo oyo ayagale agaane, gw'ojja tuula ku ntebe eya waggulu, gw'oyimusiddwa, ojja kuyimusibwa, ojja kuyimusibwa, ojja kuyimusibwa, ojja kuweebwa omukisa, ojja kusigibwa amafuta aga Katonda.
Wewe utainuliwa. Wewe utainuliwa. Wewe utainuliwa. Wewe utainuliwa. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Amen.
Amiina.
Tena cha ajabu, Mungu anatumiaga tu chuki.
Era ekyo ekyewuunyisa, Katonda akozesa obunnanfuusi.
Mungu anatumiaga chuki ya watu ili tuweke kwenye nafasi yetu.
Katonda akozesa ennyiike y'abantu asobole otutuusa mu kifo kyaffe.
We mwenye hauna adui, na kuonea huruma sana.
Gwe alina omulabe, hehe,
We mwenye hauna adui, yaani we ni wabure.
gwe atalina mulabe wo, hehe, kati gwe tolina ky'olina.
Amen.
Amiina.
Sababu wale maadui wale ndo daraja yetu ya kupandia.
Kubanga abo abalabe baffe abo bennyini nnyini kati ge madaala gaffe ge tuyitako.
Ndo wale ndo ngazi ambazo tunazipandiaga hivi ili tufike hapa juu.
Abo ge madaala ge mulaga ge tulinnyako tusobole okutuuka waggulu.
Ni wale wale maadui.
Be babalabe baffe.
Unabishana na mimi, muulize Yusufu.
Ehe, ogaana obuuza Yusufu, mubuuze Yusufu.
Muulize Yusufu. Ndugu zake wakajua kisi ameenda Misri, ameisha, imeisha kwake.
Abooluganda bwe bamanya nti agenze Misiri, oyo awedde, biwedde ewuwe.
Wakafanya na msiba.
Ne bakola n'olumbe, taata n'akaaba, Omwana wange afudde.
Baba akalia, mtoto wangu Ashakufa. Nao wakafanya msiba wakasema yeye ndugu yetu amekufa.
Nabo ne bagamba bannange, muganda waffe afudde.
Kumbe hawakujua walichokifanya ndio njia ya kupeleka Yusufu kule kwenye utimulivu wa baraka zake.
Kumbe tebaamanya nti kye baakola ly'ekkubo ery'okutwala Yusufu eri okutuukirirwa lw'emikisa gye.
Acha Mungu na wewe akupeleke hiyo chuki ya wao kuna wanaokuchukia ikupeleke na wewe mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Kati leka Katonda akutwale naawe. Leka abo bonna bonna abatakwagala, leka nawe kikutwale mu maaso mu linnya lya Yesu Kristo.
Amen.
Amiina.
Nimalize kusema
Kamalirize nga njogera
jambo la mwisho ambalo Daudi alikuwa anafanya kwa moyo wake.
Dawudi kye yali akola.
Alikuwa mtu wa kujitolea. Mtu wa kujitolea.
Yali muntu eyeewaayo,
Mtu wa kujitoa.
omuntu ow'okwewaayo, ne weewaayo, ne weesaddaaka.
Kujisacrifice. Amen.
Amiina.
Yenyewe akajifanya sadaka
Ye mwennyini ne yeewaayo,
akajiweka kwenye kikapu ya sadaka mle ndani wa
ne yeeteeka mu kibbo.
Daudi kuweka maisha yake mule.
Dawudi
Wewe unajua
naawe teeka obulamu. Omanye ekyama,
simba ushapigana na simba?
wali otuuseeyoko eyo,
Ushapitia riski.
wali oyise mu risiki ggwe?
Sisi hapa Jinja hapa imetukuta pale saa 6 usiku.
Wano ejjinja paka ssaawa 6 ogw'ekiro tubadde tuli awo.
Tunaanza kuona riski. Mbona tuko hatarini hapa sasa hii?
Tutandika okugamba, wano nga bijja bba bizibu nnyo.
Mungu wewe, mimi naanza Mungu wewe ni Mungu usiniache, niko mtumishi wako.
Katonda wange, ngamba, Katonda tondekerera wano nze omuweerezaawo.
Riski ya kukua nje usiku.
Ne ndaba risiki ey'okubeera ebweru ekiro.
Haleluya.
Olaba tuli wala nnyo ne okuva ewaka.
Tuko mbali sana. Mungu wangu wewe, hatujuane hapa.
Ne ŋŋamba, Mukama Katonda, wano tetwemanyi, tetulina na ssente ya kusasula hotel, wano tukola ki wano?
Pesa ya kulipa hotel. Unafanya nini hapa sasa hii? Mungu we, mariski zile.
Katonda wange, ezo eba risiki.
Naanza omba Mungu, kumbuka tu kisi niko mtumishi wako.
Ne ŋŋamba, Katonda jjukira nga wendi omuweerezaawo, nzijukira.
Kumbuka tu. Sasa ya Daudi, ya simba.
Kati Dawudi yali yampologoma,
Hii yetu hii ya kukua usiku nje.
zino ezaffe yakubeera bweru kiro, naye ate y'omulala face to face ng'oli weesanze n'empologoma.
Lakini ya mwingine uko hivi face to face na simba. Uko naona?
Okiraba ekintu ekyo? Olina okuba n'omwoyo ogw'okwewaayo.
Goliath akiongea, anaongea na mfalme anajificha hivi.
Goliyaati wayogera, ayogera ne kabaka ayinza n'okwefukira mu mpale ne yeekweka.
Anajificha. Alafu Daudi yeye anasema mimi hapa najitolea kupigana naye.
Kati ate Dawudi n'agamba, nze ngenda kwewaayo nwane ne Goliyaati.
Unapiga ile hesabu.
Okibazeembazeemu ekyo kiraba.
Lazima ukuwe na moyo wa sadaka, wa sacrifice.
Olina okuba n'omwoyo gw'okwewaayo.
Nikifa na kufa.
Ehe, kufa na kuwona.
Kama ni kupona napona.
Oba kuwona,
Mungu anataka mtu wa hivyo.
Katonda ayagala nnyo omuntu bw'atyo.
Wewe pale mahesabu inakupita.
Oli awo n'otandika obalaabala,
Unajihurumia hurumia.
Ngamba, weesaasira saasira, ne weesaasira biki.
Unajihurumia hurumia. Wakikwambia tu hapa sadaka ya kutengeneza kanisa.
Ne bagamba, waayo ekiweebwayo tugenda kutereeza ekkanisa. Bagamba, waayi, sooka olinde wempaayo zino, wempaayo gino 10 gyange, ki kye nnaalya enkya?
Nikitoa hii moja hii nitakula nini kesho? Ona mahesabu yako.
Labalaba kati.
Alafu unataka Mungu akuinue na wewe.
Kati naawe oyagala era Katonda akuyimuse.
Niko naongelea kusahaulika na watu na kukumbukwa na Mungu.
Njogera okwerabirwa n'abantu n'okujjukirwa Katonda.
Mungu hawezi sahau mtu mwenye.
Katonda tasobola kwerabira muntu oyo awaayo.
Nasema hivi, Mungu hawezi sahau mtu wa kujitolea.
Ŋŋambye nti Katonda tasobola kwerabira muntu oyo yeewaayo.
Uliza Dorcas,
Obuuza Dorcas,
alikuwa
yali yeewaayo nnyo
kwa ajili ya yatima na wajane, anawashonea nguo.
eri abo bamulekwa ne bannamwandu, n'abakolera engoye.
Sasa yeye amekufa.
Kati ye ng'afudde, afudde.
Amekufa. Wale wamama wanasema huyu, huyu, wengine wote wakufe, tutawazika wote, tutawasahau, lakini huyu wa kujitolea no, hatuwezi kuacha aende, hatuwezi kuacha aende.
Abo bamama ne batandika okugamba, ono abalala bonna baffe, tujja baziika bonna bonna, tujja beerabira. Naye ate ono yeewaayo, nedda, tetusobola kukkiriza agende, tetusobola kumukkiriza agende.
Petro, wewe ndio pastor, wewe ndio pastor, fanya kazi yako, omba Mungu wako, ita Mungu wako.
Peetero, yegwe musumba wano, yegwe musumba wano, kola omulimu gwo, saba Katonda wo, yita Katonda wo.
Huyu hatutaki aende.
Ono omukazi ono tetwagala afe.
Hey.
Byaddirira.
Haleluya.
Amiina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amiina.
Yaani Dorcas
Dorcas yali yafudde,
alikuwa shakufa kabisa.
yali yafudde,
Lakini sababu ya kujitolea,
naye lwa nsonga lwakuba yali yeewaayo.
niko na
Njogera Okuzuukira.
Kufufua. Kufufua.
Okuzuukiza.
Kufufua.
Okuzuukiza.
Unajua kwa nini Yesu alifufua Lazaro?
Olowooza lwaki Yesu yazuukiza Lazaalo?
Sio bure.
Waliwo ensonga.
Sio bure.
Waliwo ensonga awo.
Hii ya Lazaro, Yesu alikuwa na deni.
Kino ekya Lazaalo, Yesu yalina ebbanja.
Ilikuwa ya deni.
Kyali kya bbanja.
Wanakuja kumwambia Yesu, ule rafiki yako pale kwenye unakuliaga, unakulaga pale.
Ne bajja ne bagamba Yesu, oli mukwano gwo wali w'otera okusanga ne banno ne mulya, w'otera okuliira awo, Juzi walyawo emmere, Walyawo enkoko, Alwadde.
Unakulaga, wanamkumbusha juzi ulikula. Ulikula kuku pale. Anagonjwa. Yesu asema mniache kwanza. Yesu akafanya samla kama vile asikie.
Yesu n'agamba, Musooke mundeke nammwe. Ne yeefuula ng'atawulidde.
Akajifanya kama asikie.
Ne yeefuula ng'atawulidde.
Lakini wakati alirudi, anamwambia ashakufa.
Naye mu kiseera bwe yakomawo, n'agamba munno yafudde.
Mule ndani akasema,
Munda n'agamba, okakasa?
ile kuku ya juzi.
Eri enkoko y'ejjo.
Ile kuku ya juzi.
Eri enkoko y'ejjo.
Hapana.
Nedda baaba.
Hapana.
Nedda.
Twende kukaburi.
Tugende ku ntaana.
Twende.
Tugende.
Maria asema hapana, ashanuka. Asema twende.
Maria n'agamba amaze dda okufa nnaku 3.
Twende.
Yesu n'agamba tugende, tugende.
Twende. Ile chakula ulikuwa unanipikia, Martha alikuwa anahangaika kule jikoni.
Emmere gye wali onfumbira wano. Martha yali abonaabona eyo nga wafumba.
Anahangaika kule. Si wengine wanasemaga Martha ni mwanamke mbaya.
Abantu bagamba, Martha mukazi mubi.
Yeye hapendi neno la Mungu.
Ye tayagala kigambo kya Katonda.
Lakini nikwambie, yenye ilifufua Lazaro ni sababu Martha alikuwa anapika chakula.
Naye kankugambe, ekyazuukiza Lazaalo kubanga Martha yali afumba emmere.
Wahubiri wengi wanasemaga Martha, Mariamu alikaa kwenye miguu ya Yesu.
Ababuulizi bangi batera okugamba Martha, Maria yatuula ku bigere bya Yesu.
Martha alikuwa anafanya vitu havina maana.
Martha yali akola ebintu ebitalina mugaso.
We kukulisha Yesu unawaza ni haina maana.
Omanyi okuliisa Yesu gwe kirina amakulu.
Kulisha mtumishi wa Mungu unawaza haina maana.
Okuliisa omuweereza wa Katonda tekirina mugaso.
Ngoja Lazaro wako akufe sasa.
Kati linda Lazaalo waffe.
Ndio utajua maana ya ile ugali ulipikiaka pasi.
W'ojja okumanya akawunga ke wagoyeza omusumba.
Amen, amen.
Amiina.
Haleluya.
Amiina.
Yaani chakula ya Martha ilifufua Lazaro.
Kati emmere ya Martha eyazuukiza Lazaalo.
Haleluya.
Amen.
Kujitolea.
Okwewaayo.
Kujitolea.
Okwewaayo.
Amen.
Amiina.
Simama kwa miguu yako nikuombee.
Yimuka ku magulu gabiri.
You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are